Saa hii kuna moratorium, na pale Finland, nchi ya Finland ndio inaongoza katika kupanda miti na hata kuharvest, na inatumia 8 years mti mmoja kukua. Sisi ni 25 years, tuko na rotation period mara tatu. Kwa nini kukue hivi? Jambo la tatu, kwa nini nchi hizi za Finland, United States, China zimeinuka katika upanzi wa miti? In my presentation kwa niliwaambia kwamba ni lazima to devolve functions za Kenya Forest Service to create kitu inaitwa agency, kama vile tuko na Kenya KWS, Kenya Water Towers, tukuwe na agency ingine ambayo ni ya upanzi wa miti, rehabilitation and planting. Kazi yake ni kupanda na kurehabilitate all the areas. Point number 2, Your Excellency, tukipanda hii miti 145 hectares tujaze kila mahali, we can never reach seven, we cannot reach 10% tree cover in this country. That is a fact. But the solution is within us. We have semi-arid and arid areas. KEFRI, Kenya Research Institute, in lazima inuke itupee mwongozo which seeds can be planted in those semi-arid areas to boost the tree cover in this country. Kenya can become an exporter of wood within 3 years. It can become an exporter. If given a chance, tukae zote pamoja, tusikizane na tuelezane, Kenya can do the export. Nchi kama Qatar haina msitu, inategemea China. Why can't we be also as Kenya export to Qatar and Dubai mambo ya miti, vijana wapate kazi? Watu milioni 1 saa hii hawana kazi. Wafanyi kazi ambao tulikuwa tumeajiri wamekuwa wakora, na makosa sio yetu. Tumeketi na Kenya Forest Service, tumewaambia nafasi ni hii. Juzi tulijaribu kutafuta, Your Excellency, miaka 4 kutafuta tuketi na waziri wa msitu chini, amepotea, ameenda. Sasa tunatakiwa tufanye namna gani? Your Excellency, Your Excellency, mambo ya msitu hapa Nakuru County. Mimi nimelelewa hapa Elburgon, nimezaliwa hapa Elburgon, ninakaa Molo, nimelelewa kwa msitu nikiona. Employment ya watu hapa Nakuru County, one of the leading sectors ni mambo ya timber. Elburgon saa hii kulikuwa na banki 4 zilifungwa. Zilifungwa kwa sababu msitu ulipofungwa banki zikakosa nini? Pesa. Tungeomba hivi, Your Excellency, sababu utakuwa rais wetu, tupewe nafasi hata kukuwa represented kwa Kenya Forest Service Board, sababu we don't have a representative there. Policies zinafanywa, wanaongea kwa boardroom, tumekuja tunaelezwa mtafanya hivi na hivi. Finally, Your Excellency, juzi wameweka tenda ya 11 billion trees. Tumefungiwa kazi, lakini kuna factory inajengwa ya 20 billion hapa. Kumefungwa na factory imemalizika. Wakati imemalizika, sasa msitu unaambiwa utafunguliwa na imewekwa kwa tenda 11 billion. Mtu akiwa kwa hospitali atajazaje tenda? Amekwisha, amekufa, unamwambia jaza tenda 11 billion. Ilibidi tuchange pesa kidogo, tukaenda kotini tukasimamisha kesi. Inakataliwa leo, kesi ni ya leo. Your Excellency, with your advice, with your wisdom, msitu inaweza simama tukipewa nafasi. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Nguruna. So pale msituni tangu tuwe na moratorium, kwa maoni yenu, kuna miti ambazo tayari zimemature na imefanyika nini kwa hizo miti ambazo zimekuwa mature na hamjapata nafasi ya kuharvest?
Miti ambayo iko mature, ile ambayo ilikuwa imeruhusiwa kwa ile tenda is 5000 hectares. Already iko tayari, ndio ilikuwa imewekwa kwa tenda inunuliwe, lakini Mtu ambaye watu wale ambao wako pale chini, Your Excellency, alichotwa vitu ikauzwa na bank, anaambiwa enda kwa tenda, atanunuaje? Hatukupewa nafasi yoyote, na ndiposa ilitubidi twende kotini.
Na tenda ile ni tenda moja ama haikukatwa katwa sehemu ndogo ndogo ndio watu wengine waweze kwenda kwa hiyo tenda?
Your wisdom is marvelous, Your Excellency. Hiyo unasema ndio tuliuliza. Mtu ule ni small scale. Tenda imewekwa milioni 10 mpaka 250,000 anatakiwa atende. Tukaona haiwezekani, msitu haikukatakatwa, it is whole.
Okay. Mimi nataka nikuhakikishie hivi. Jambo la kwanza, tuko na sehemu kubwa sana ambayo hatujapanda miti. Tuko na Marshall Plan kama Kenya Kwanza ya kupanda miti kwa ekari milioni 1, na tutatengeneza jeshi kubwa ya vijana ambao watafanya hiyo kazi. Tuko na sehemu nyingi ya mahali ambapo imetengwa kama msitu, lakini hakuna hata miti. Tutaanza kwa kupanda miti where it is already gazetted as a forest, but there are no trees. And we have close to a million acres of areas already gazetted as forest, but there are no trees. So tutaanza na hapo ndio tuweze kufanya ile umesema. Mimi nakubaliana na wewe ya kwamba Kenya can be a net exporter of wood and wood products. Jambo la pili, hata kama tutapata nafasi ya zile ambazo ziko mature, tutahakikisha ya kwamba wale sawmillers, wale wadogo, tunawapimia kiwango ambayo hata na wao wanaweza kulipa. Sio ya kwamba tuweke katika tenda moja alafu mtu mmoja afaidike, watu maelfu wafunge biashara yao. Hiyo hatutaweza kukubali. So tuko pamoja na nyinyi ya kwamba nafasi kwanza, board ya Kenya Forest Service, nakubaliana na wewe ya kwamba lazima tuweke stakeholders wa wale watu wanafanya biashara hiyo. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tutawapatia waziri ambaye ako na akili na ambaye anaweza kupatikana na wananchi wa kawaida. Mimi nakubaliana na wewe ya kwamba sawmillers wengi wamenitafuta mimi kama naibu wa rais, lakini hawawezi kumfikia yule ambaye anasimamia sekta hiyo. Kwa hivyo I agree that we need to sort out policy issues katika hiyo wizara, na vile vile tukubaliane ya kwamba tutafute msimamizi kama waziri ambaye ako na akili na ambaye anaweza kushughulikia mambo ya environment kulingana na mahitaji ya Wakenya na stakeholders katika hiyo sekta ya misitu. I don't know. Ichung'wa ako na maswali.
Asante. Langu sio swali, lakini pia ni suluhu, sababu hiyo His Excellency amesema ni kweli, sawmillers wengi hawawezi kununua miti ya mabilioni, lakini pia unaelewa ya kuwa shida ya sawmillers na watu walio kwa sekta ya timber, shida yake ni kama ile ambayo Mheshimiwa Rigathi amewaambia ya maziwa. Unajua hapa Tungata, hapa Gesheha Farm iko factory imejengwa hapo ya MDF, na hiyo ndio sababu kuu iliyofanya nyinyi mfungiwe misitu na kazi ya mbao, ili watu wajinufaishe peke yao. Na wenye hiyo factory ndio pia wenye ule mradi ambao umesikia wa kuzimia. Kwa hivyo suluhu mnalo, Fungeni ule mradi, sababu wale wanataka kulinda ile biashara yao, ili mwananchi wa kawaida, so mila yeyote, awe mdogo awe mkubwa, afunguliwe misitu. Na nakubaliana na wewe, ukitembea kwa ndege utaona miti mingi imeanguka, misitu inaoza, na nyinyi hamkubaliwi kuikata. Kwa hivyo nataka nikurudishie, niwaambie pia nyinyi mujisaidie tarehe 9 mwezi wa 8 kuhakikisha mmezima mradi wa kuzimia ili muweze kuendelea na biashara kutoka hapa chini ya somila mdogo na mkubwa wawe sawa.
Asanti. Mheshimiwa Moses Kuria.
Ndugu yangu, nataka kukusaidia kidogo. Unajua wakati mwingine tunaongea kizungu mingi, mnashindwa ni nini. Kuna kitu unasikia tukisema inaitwa state capture. State capture ni wakati sisi viongozi tuna compete na raia. Kulikuwa na mtu wa maziwa hapa, ukasikia sisi viongozi tuna compete na raia mambo ya maziwa, na yule wa kuumia sisi sio sisi viongozi, ni upande ni raia ndio wanaumia. Sasa msitu umetangaza 20 billion kiwanda inakamilika. Hiyo kiwanda sifikirii ni ya muhasala wa hapa Nakuru, lazima ikuwe ni sisi watu wa serikali. So ukisikia tukisema state capture, sio chakula ya kukaangwa, ni wakati sisi viongozi tunakuja tunabadilisha sera ya serikali ndio itufavor sisi tukanyangiwe raia. Kwa bahati mbaya sisi viongozi hatuwezi kujitoa. Sasa ni nyinyi mfanye vile Ichung'wah amesema, tarehe 9 mwezi wa 8 mpeleke nyumbani hiyo maneno ya state capture. Asante sana.
Asante. Asante. Sasa wacha niite Joseph Wanjohi kutoka sekta ya bodaboda. Karibia. As he gets ready to come then, wacha niite Ronald. Oh, okay. Karibu, karibu, harakisha, harakisha tafadhali.
Kwa majina ni Joseph Wanjohi, Chairman Bodaboda Nakuru East Constituency, nikiongea kwa niaba ya bodaboda wa Nakuru County. Kama wana bodaboda kwa idadi ya Nakuru County tuko kama 54,400, na huwa tuko na shida sana, tunaangaliliwa kama watu wadogo, ndio maana pengine hata kiti sikuwa naye mbele. Ndio maana hata kiti pengine sikuwa naye mbele. Tuko na shida kubwa sana kimapato tangia mafuta yaongezwe. Kabla kupata mteja ambaye mtakubaliana bei ya usafiri wake, yeye anadai ni shilingi 50. Na shilingi 50 tulianza kulipisha mafuta ikitoka shilingi 77. Sasa mafuta ni 150. Na bado mteja wangu pia anadai, mimi pia sijaongezwa mshahara. Kwa hivyo pia unakuwa mwenye imani kidogo, unamwambia basi fanya 70, ongeze 20 tu. Mnakubaliana, anapanda. Na kabla upate huyu mteja unakaa masaa 4 5. Kwa hivyo unakuta kwa siku umehudumia wateja kama 5 ama 6. Ukiangalia zile pesa unazo hazikutoshi mbele wala nyuma. Tunarudi tunawekewa mambo mingi sana na serikali. Panga laini kwa simu, uandikishe simu yako upya na hauna kitu kwa mfuko. Panga laini Huduma Center ujiandikishe kama bodaboda. Na tukiangalia hata hiyo kujiandikisha kama bodaboda pale Huduma Center, unaitishwa kitambulisho na KRA PIN. Hata hauitishwi nambari ya bodaboda unayoenda naye. So tunashindwa ni nini inaendelea. Mambo mengine ni kama hayo mapato na SACCOs. Tunapewa mikopo ya pikipiki, unakuta unapewa pikipiki kwa shilingi 150,000 ndio inatoka kwa duka. Lakini ukipewa mkopo unailipa kwa mwaka moja na miezi 6, unakuta umelipa shilingi 250,000.
Sasa ule mtu anakuambia anakupa mkopo, anakusaidia, anakufanya mtumwa. Unakuwa na arrears, inaongezwa interest, inaongezwa interest, unajikuta unalipa ile pikipiki 300,000. Na saa zingine unashindiwa kwa barabara ukiwa mabakisha 60,000 inaenda. Unabaki umefanyia mtu kazi miaka 2, hauna kitu, ameenda na ile kitu alikupa. So tunaomba kama watu wa pikipiki, katika sako zetu zile ndogo ndogo tuko nazo, tuweze kusaidiwa, hata kama ni grant, hata kama ni mambo mengine, na mikopo yetu iangaliliwe iwe chini. Maisha sawa, wacha nimalize ya mwisho. NHIF tuangaliliwe iwe kama 300, parking fee kwa Madam Governor tunalipishwa 400. Utuangalilie ishuke iwe kama 200 kwa kaunti mzima. Kuna pavement zingine zimejengwa hapa town. Ukiguza hiyo pavement hivi, ukikaliwa hivi, hata kama utatoka na mlungula si chini ya 1,000. Tuangaliliwe maneno kwa sababu hakuna hata ilani. Usikanyage hii kabro. Hakuna hata ilani. Hawajaweka notice, wewe umekuja umeshikisha mteja wako na unakuja unaambiwa pikipiki ni wrong parking. Unashindwa which is the right parking. Hujaonyeshwa right parking. Haya, asante.
Okay.
Thank you. Bwana
Wanjohi.
Wanjohi. Asante sana Bwana Wanjohi. So unasema kwanza mumejipanga katika vikundi kama sako.
Vikundi kama SACCOS.
So sako moja inaweza kuwa kama wana watu ngapi hivi?
Inategemea, kuna zile SACCO ziko na watu kama 100, kuna zile SACCO ziko na watu kama 30 kulingana na stage ambayo tunabebea.
Ndio. Very good. Mnasema mkinunua pikipiki yenye ya shilingi 150,000 mwisho unalipa 250 mpaka 300.
50.
Na ukisileki hapo katikati inachotwa.
Inachukuliwa.
So mungependa tuwe na mpango ya serikali ambayo inaweza kuwapatia interest ya chini, so that katika ile mpango tuko nayo ambayo tumesema ni ya wafanyabiashara wa chini, tumesema tukiwapatia kwa sako yenu pikipiki moja kwa shilingi 150,000 mutalipa baada ya mwaka moja na nusu, mtaongezea 10,000 peke yake juu yake,
Ya chini kabisa. Tutashukuru sana, tutashukuru zaidi.
na yale mambo mengine muta negotiate na county. Kama mnalipa ushuru ya shilingi 400, ni lazima pia mketi chini na county iwaambie hii 400 mnalipa kila mwezi ni service gani county inawapatia, ili isiwe tu mnalipa ushuru na hakuna kazi county inafanya.
Hatuhusishwi, tunakuta ilitengenezwa jana usiku, inafanya kazi leo asubuhi.
So interest tutapangana na mambo ya interest.
Asante.
Na nyinyi pia na umesema jambo la NHIF. Kwa sasa mnalipa NHIF shilingi ngapi kwa mwezi?
Tunalipa 500 na 500 kwetu ni ngumu. Tangu mafuta ya pande unakuta tunakopa mafuta tunalipa na watu wanaitwa Imali, bado ni deni unachukua. Imali Pay, unaonea kwa hapo unalipa mafuta na hiyo. Unakuta bado ni deni umechukua kwa sababu umebeba watu, pesa imebaki 200, bado unataka kufanya hili, unaona wacha niingie kwa Imali, nichukue hiyo mkopo nipewe mafuta ya 500. Ikifika kesho wanadai.
So mapato yako kwa mwezi on average, kwa kawaida unakisia kama ni pesa ngapi kwa mwezi unapata kama mtu wa bodaboda?
Inategemea mahali unabebea. Mahali mimi nabebea haizidi 7,500 kwa mwezi.
Kama shilingi 7,500. Na ile malipo ya NHIF unasema unalipa pesa ngapi?
Nalipa 500.
500. Bwana Wanjohi, mimi kama Deputy President nalipa shilingi 1,700. Na wewe unalipa 500.
500.
Mapato yako ni shilingi 7,000. Ulisema 7,500.
500. Mwezi mzuri.
Ile mwezi imekaa mzuri.
Hiyo mwezi ni mzuri.
Na mimi unajua mimi kama deputy president nalipwa shilingi milioni 1. Sasa ndio tunasema lazima kuna mahali lazima tusahihishe.
Kabisa.
Kama wewe mapato yako ni shilingi 7,500, hiyo 500 unalipishwa ni karibu kama maybe what percent is that? Almost 7%.
Yeah.
Ni 7% ya mapato yako.
Kabisa.
Kama hata mimi ningelipa 7% ya mapato yangu, singekuwa nalipa shilingi 1,700, ningekuwa nalipa shilingi 70,000.
Kabisa.
Unaona hapo sasa kuna makosa.
Kuna makosa makubwa.
So ile umesema pengine tukusaidie kupunguza yako itoke 500 ikuje 300 kwa mfano.
Asante.
Na mimi yangu niongeze kutoka 1,700 at least ifike 80,000 ama 30,000 hapo 30,000, si ndio?
30. Kabisa.
Ndio kila mtu abebe mzigo sawasawa na mwenzake, percentage ya mapato yako na percentage ya mapato ya kila Mkenya.
Kabisa.
So tumependekeza kama Kenya Kwanza ya kwamba tutabadilisha ile contribution ya NHIF.
Asante.
Kila mtu atakuwa analipa kulingana na mapato yake,
Asante.
si ndio?
Asante. Tunashukuru kabisa.
Tunaelewana? Na vile vile tumesema kwa sababu sasa tutaongeza ile mapato tunapata kwa NHIF, wale watu wengine wote ambao hawana uwezo wa kulipa, sasa tutakuwa na pesa ya kuwalipia kama serikali, si namna hiyo?
Tunashukuru kabisa. Kabisa. Asante.
So that is the commitment I want to make to you as a member of as a citizen of our republic.
Okay. Yasho.
Sijui kama umeelewa.
Nimeelewa na nashukuru.
Umeelewa ile kitu nimesema? Yeah.
Na tuko pamoja tarehe 9 mwezi wa 8, uwe ndani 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 ndani.
Asante, asante sana. Now if we can have Dr. Mwaura akuje atuongelelee kidogo regarding the health sector.
Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya and all leaders na wananchi wenzangu, hamjambo. Your Excellency, umeongelea hiyo maneno ya NHIF, ni kama wewe ni daktari, and I'll not go back to what you have discussed with my colleague ambaye ni mtu wa bodaboda, lakini nitaongezea kitu moja kwamba na kwanza nijiintroduce pole, naitwa Dr. Mwaura Samuel. Nilifanyia wananchi kazi kutoka 2013 mpaka 2018 kama the Chief of Staff for Health. Naelewa shida zote za afya hapa Nakuru County na ndio maana niko hapa kuongelea UHC. So Your Excellency, umeongea kuhusu NHIF, nitaongeza tu moja. Hakikisha kwamba hii ndio uchaguzi ya mwisho ya NHIF. Tusiongelee NHIF tena. Wananchi wamesema mfuko inatoboka, hospitali ni moja inatoboa. Kitu kingine kuhusu NHIF, Your Excellency, kabla uweke hii pesa yote, hakikisha kuna reforms. Hata sisi kama wafanyakazi wa afya, hata hospitali za umma pia wako na roadblock. Utapata hospitali moja imekuwa reimbursed mara 10, ingine imekuwa ikiitisha reimbursement na haijapewa sababu hajafungua ile roadblock. Kuna shida ingine pia ya accreditation. Unapata ya kwamba hospitali kidogo ndio ukuwe na NHIF lazima ukuwe level 3. Hiyo ni kusema uko na theater, uko na inpatient. Watoto wetu sasa hivi wanasoma medicine, wanamaliza shule wapati kazi. Akienda afungue hospitali yake, ako na license zote. Dentist akifungua kliniki yake, nurse akifungua kliniki yake huko mashinani, haezi pewa accreditation ya NHIF. Lazima ukuwe na hospitali kubwa yenye watu wadogo hawezi afford. Kwa hivyo ukifanya hiyo NHIF itakuwa imesaidia sana. Ya pili ni watu wanaitwa community health volunteers. Na hii ya community health volunteers ilikuwa mradi katika UHC na ilikuwa imepewa pesa. Hawa community health volunteers hawataki kulipwa. Nakuru peke yake tuko na 10,000 community health volunteers. Kenya mzima tuko na more than 300,000. Wanataka tu stipend 5,000. Akienda kuona mama mboga kwa soko kumpima pressure, ananunua lunch anakula. Saa hii wanafanya kazi ya bure na wanakuja kwa manyumba zetu, watu waelimisha kuhusu maji safi, venye tutachemsha maji tukunywe, Lakini wakati anakuja hata airtime ya kupigia simu kama huko hajapewa na serikali. Pia community health volunteers katika hiyo mradi ya UHC walikuwa wanafaa kupewa basic equipment ile ya kupima pressure, ndio mtu wa pikipiki akiumwa na kichwa si lazima aache kazi aende hospitali. Kwanza anaweza pimiwa hapo kwa soko, kama ni mbaya anakuwa referred. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba ukichukua serikali rudisha hii program ya UHC, ya NHIF na pia ya community health volunteers. Your Excellency, ingine nitakwambia na hii ni ya Nakuru sana, kuna hospitali tatu. Hizi hospitali zingine Madam Governor, hizi atawezana nazo utaisikia complain. Lakini kuna hospitali ya PGH Nakuru ambayo iko na ina provide services kwa 8 counties. Walikuwa wanapata grant ambayo inaitwa conditional grant ambayo imeondolewa, na kenye itaendelea ni kwamba services zitarudi chini ama bei itaongezeka. Hii hospitali haiwezi simama na county peke yake, lakini tunataka ibaki kwa county because it's our center of excellence. Hospitali ya Gilgil ndio hospitali ya pili ya mental health in Kenya. Na sasa mental health ndio ushuru iko mbaya sana. Hiyo hospitali inahudumia Kenya nusu. Mathare inahudumia upande mmoja, Gilgil upande mwingine. Haina grant imepewa, ipewe grant ili iweze kusimama. Na ya mwisho ni Naivasha ambayo inahudumia kaunti nne, pia iangaliwe. Ya mwisho, na hii ni ya wafanyakazi wa afya, hawangeweza kufika hapa because of intimidation zenye ziko hapo, akionekana hizi pewa promotion, wameumia sana. Najua hii ni ya governor, lakini Your Excellency pia uko utengeneze policy. Wamelia sana, tumelia sana, kaa nao, sikia matatizo yao. Na wakati pia kaunti zako zinapata serikali, kwa unaita governor, unamuuliza wafanyakazi wako wa afya wanaendelea aje, sababu wananchi hawezi pewa services, na services ya health ni life saving, na mtu mwenye hajaridhika. Nakuru sasa utapata kuna mtu ameajiriwa kwa ward analipwa 15,000, the same ward ni nurse, mwingine 30,000, the same ward mwingine 50, mwingine 100. There are no policies. Kama serikali itaamua watachukuliwa na contract, contract kuwe na policy kwamba mfanyakazi wa afya akichukuliwa na contract atapewa hizi benefits na hizi allowances, ndio akiingia hata kama ni contract, tuna harmonize, kila mtu anakuwa same. Ukifanya hiyo nafikiri afya itanyoroka na tutakushukuru sana. Hawezi kuwa na, you cannot have a wealthy nation without a healthy nation. Asante sana, Your Excellency.
Thank you very much, Bwana Daktari Mwaura, for your very insightful contribution. I think I can confirm you are truly a professional in that space.
Thank you.
And we agree with you that the whole universal health coverage plan must be accompanied by appropriate reforms to make sure that it is fit for purpose. Accreditation. Tumekuwa tukiongea na watu wa NHIF na nilipata hata kujua ya kwamba wanalipisha. Ati mtu ukitaka kuwa accredited to NHIF unalipa 60,000. Na you are offering a service. Who should be paying who? Because bila ya hiyo hospitali the service cannot be available. So we will relook into that whole space. Na hata accreditation in terms of what level of facility can benefit. Ili pale pia tufanye jambo la bottom up. Yule ambaye yako chini zaidi tuweze kumsaidia, hata kama ni daktari, kama ni dentist, ndio pia tuweze kumuinua. Alafu ya mwisho, what ideas do you have about reforms in KEMSA and purchase of drugs? Unaweza kutuambia, do you have any ideas? Do you have any suggestions? Unaweza kutusaidia hapo?
Thank you, Your Excellency. Kuhusu reform za KEMSA, the first thing that we need to reform KEMSA, it needs to be addressing the needs of the county. Ukipata saa hii KEMSA venye inafanya kazi kama ni bodi ya KEMSA, kuna representative wa county lakini hajatoka county, haelewi maneno ya county. Wacha governors wakae chini, mmoja wao ama sisi mmoja akae kwa hiyo board. Utapata ya kwamba watu wanaripoti kwa media kwamba order fill rate, madawa yenye imepatikana, ukiitisha madawa ya milioni 100 unapata madawa ya milioni 20. Hiyo madawa ya milioni 80, mgonjwa hawezi simama angoje ati ile siku dawa itapatikana ndio atapona. Kwa hivyo the first reform ni kwamba wacha counties zikuwe represented kwa board ya UHC. Ya pili, waache kusumbua wafanyakazi wa KEMSA.
Tunajua nani alipora KEMSA. Mtu wa kufagia na wa kupika na wa kuosha hakupora KEMSA. Kwa hivyo reforms ile genuine ya ukweli ianzie juu. Economy tunaanzia chini, reforms ianzie juu. Wale wako huko juu kwanza wang'olewe, ndio KEMSA iweze kusimama. Tumekuwa tukifanya reforms for more than 2 years in KEMSA na hakuna kitu inaendelea hata saa hii. Watu walifukuzwa wakaambiwa waende nyumbani, lakini hata ukienda huko hakuna kitu inaendelea. So Your Excellency, address the governance in KEMSA, you will have addressed everything else. Thank you.
One more, just to benefit from your insight again, Dr. Mwaura. Community health volunteers. What are your suggestions as somebody who has operated in that field in terms of stipend? What do you think? And then secondly, what do you also, mawazo yako kuhusu cash transfer ambayo kiasi kikubwa iko pale kwa watu ambao wanalipiwa pia NHIF. Can you speak, unaweza kuzungumzia jambo hilo to the extent that you know?
Thank you, Your Excellency. First of all, ya community health volunteers hawataki pesa mingi. Wakati Nakuru County ni kwanza ni confirm, wakati madam alikuwa speaker, kuna mjadala ambayo ilipitishwa na bunge ya kwamba wapewe stipend na tukafanya a lot of feasibility studies. Back in then in 2015-16 ilikuwa 2,000 na ilikuwa kuja around 200 million. Sasa uchumi imeenda chini, kwa hivyo wakipata 5,000, na hata ukiuliza watakwambia 5,000 kama ya kuanza, wanapata 5,000 kwa mwezi kama stipend, itawasaidia sana. Ili wakati tunamwambia dedicate a day every day, siku ya soko kuwa kwa soko na watu wa soko, ikiwa hata yeye anaweza jinunulia lunch. Kwa hivyo tukianza na 5,000 tutaweza kuangalia, alafu baadaye tunaweza review. Na Your Excellency, pesa iko. Nakuru County, na hii ni study ya World Bank, loses a billion every year, a billion shillings every year because of poor sanitation alone. Na hiyo ni one component of community health yenye watakuwa wanafanyia. So hii 1 billion imetosha walipwe hiyo 5,000 kwa mwezi. Ya pili, Your Excellency, na hii ya maneno ya cash transfer inasaidia sana wakati wakongwe na watu wenye wajiwezi wanapata hii bima ya afya. Because what has been happening before, na nimefanya kazi kwa hospitali Naivasha na Mathare Hospital Nairobi for a long time, wakati huyu mkongwe anakuja analetwa mwenye hajiwezi, analetwa na majirani, anakuwa mwenye hospitali, anakuwa ni mali ya hospitali. Hata akipona arudi, sababu hakuna mwenye hata anataka kumchukua. At least akipata hiyo kadi aweze kulipa hospitali, atatoka with dignity. Sababu wakati daktari ameona mgonjwa wako na hajui aliletwa na nani na hajui ni wa nani, kitu ya kwanza unamwambia ni alipe bill, hata haelewi bill ni nini. Kwa hivyo hii program, hata kabla kila mtu apate kadi, tuhakikishe the most vulnerable in the community watu wako na kadi, sababu hospitali ni mahali inafaa kuwa ya dignity na ni mahali ambao wanapata a lot of indignity, sababu hii maneno ya bill ya hospitali. Asante, Your Excellency.
Pengine nimalizie kwa kukuambia ya kwamba just to give you assurance that I am aware that about the Gilgil Mental Hospital, and we will certainly sort it out and give it a proper grant that itatusaidia kwa mambo ya mental health. We will reinstate maneno ya grant kwa the big hospitals yenye county cannot carry on its own. So maybe those are two issues I would want to bring to your attention. And I'm happy that you appreciate ile malipo ya NHIF for the vulnerable. Maybe just to ask, are you aware of any challenges on that mambo ya cash transfer? Do you have any idea?
Yes, Your Excellency, thank you. One of the biggest challenges that has been there, na nimeinteract na watu wa NHIF, ni kwamba ile mfumo wanatumia ya kuenlist watu hawaendi kwa wananchi, kwa hivyo haelewi nani ana enlist. Unapata ya kwamba wametuma pengine chief, for example, nipeane kama example, ni ndugu zetu, unapata amejiweka mwenyewe na yeye ako na NHIF ya serikali. So wakati serikali ina target kuwa na watu 1 million, wakati wameenda kwa database wanapata wale watu wako eligible ni 200,000. Kenya ningeuliza, wacha hii kazi ya kuidentify wenye wanapata ifanywe na county government in collaboration with the NHIF. Sababu MCA anajua watu wake na MCA is a political leader. Kwa hivyo MCA akiandika bibi yake ama kazini yake, tunajua yeye tutamhold accountable, lakini chief utampeleka wapi? Hakuna mahali unaweza mpeleka.
So let the program also have a blend of both technical staff and also political leaders for accountability. Thank you, Excellency.
Madam Governor, okay. Tuko na Governor Mutua hapa, ako na some suggestions.
Ningependa kuchangia kidogo. Jina langu ni Alfred Mutua and I get excited when I talk about healthcare. Daktari, umeongea sana kuhusu the curative area, but not about the preventive area. We talk about level 3 and above. And you know the idea is to move our people to be treated before they can get up there. The preventive, you talk about the CHVs. What can we do in that area of preventive so that we don't treat people?
So thank you. Thank you, Governor, for that question. The first thing that we need to do is, we already have CHVs in the country, only that, like the ones we had in Nakuru, 10,000, nobody knows where they are because we are not engaging them. The first thing is to engage these people, wakuwe kwa database with a proper stipend, kwamba mtu hata yeye ako accountable. Ya pili, kuna ile training, na manual iko Afya House, kuna ile training ambayo anafaa kupewa, akienda pale kwa soko, si anaangalia uchafu, anaangalia magonjwa ya pressure, magonjwa, so anatrainiwa vizuri na anapewa hiyo equip, hizo tool ambazo anaenda nazo, wakati ana evaluate kama ni environment usafi, anaangalia vizuri na hiyo kitabu. Sasa hawana hizo. Na ingine ya mwisho ni kwamba lazima tuajiri more nurses and public health officers at the lower health facilities. Sababu our community health volunteers, they have to report somewhere. Na wakati wana report ama wana refer wagonjwa, sasa hii ukikuja na Excellency, you need to enforce this. There's a policy on staffing norm. Unapata saa hii health center iko na nurse wawili na inajiita health center, whereas they should have a minimum of 12 nurses. So wakati wa community health volunteer sasa wanarefer wagonjwa, wakati wanaleta hizi ripoti kuhusu sanitation, magonjwa, wamama wetu ambao ni wajawazito wako aje, unapata daktari hayuko sababu ako overwhelmed. Kwa hivyo tufanye hiyo maneno tatu, nafikiri hiyo community health service itakuwa successful na tutaweza kusucceed kwa prevention. Thank you.
Lastly, to Governor Kihika, my friend, we have been a bit successful in Machakos in healthcare. And I'm not praising myself, but I have ambulances in every administrative location carrying people for free, about 100 ambulances. And I'm willing to work with you in Kenya Kwanza so that we can also bring the same to Nakuru. So that hakuna mama anazalia kando ya barabara, watu wanabebwa bure na ambulance na wanatreatiwa bure wakifika hospitali and all those things. Do you have a plan on how to move people from death to life as part of the program for your people?
Thank you, Governor Mutua. That's a very, very good question and comment as well, because I believe and I know in most parts of Nakuru County we do not have ambulance services. Na kwingine where there is, I'm told people are asked to first pay before they can be taken to the hospital. So what we shall be doing is making sure that nobody pays to be taken to the hospital, because we must provide these health services to our people. Now they pay taxes, and that should be some of the services that these taxes take care of. So with that said, I would really wish then when the time comes, we work together so that we can make sure, in addition to having ambulances across the county, we also upgrade our health centers and our hospitals as well, so that when our people go, they are able to get treated. For now, I'm hearing in a lot of the hospitals, watu wetu wakienda ni Panadol wanapata. So I want that to be a thing of the past. Thank you.
Thank you, and I welcome you to Machakos for within the next 2 weeks. Kuja nikuzungushe Machakos, I show you the miracles that we've done there.
I will come for benchmarking.
Karibu.
Finally, let me assurance to my brother Dr. Mwaura and all the community health volunteers in Kenya that we have undertaken as Kenya Kwanza that we will fast track the legislation that is in Parliament that will provide for training and will provide it for stipend of all community health volunteers, and that we will make it part of our primary health services so that it is available at the very bottom of the pyramid where citizens can have access to it. And then we will negotiate with every county and we will ensure that that is a service that will be co-funded between the national government and the county governments. So again, just to respond to what you said as Dr. Mwaura. And then secondly, listening to you about KEMSA, we will reform KEMSA and get rid of conflict of interest and the state capture that is the result of the challenges we have with KEMSA at the moment. So I think it's good we have benefited from your insights and your suggestions. Asante sana, Bwana Mwaura.
Thank you, Excellency, na Mungu atakubariki because we need that. Thank you and God bless you. Thank you, Governor.
Asante, Dr. Mwaura and Your Excellency. I think for the people of Nakuru, it's really critical that as the PGH is upgraded to level 6, we get the conditional grant. Oh, sorry, sawa. As Nakuru level 6 ikienda, Nakuru PGH ikienda level 6, hizo conditional grants zikuja kwa county so that tuweze kufree hiyo pesa ku upgrade other facilities katika county na hii psychiatric hospital ya Gilgil. Sasa tuko na Sangale Ole Nasieku, karibu.
Hamjamboni, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku. Hakika siku ya leo nitaenda direct to the point to Your Excellency the incoming President na serikali ya Kenya Kwanza. Jambo ningependa kusema ni kwamba nitazungumzia mambo mawili tu kwa sababu wale wenzangu tayari wameshaongea hayo mengine. Jambo ningependa serikali ya Kenya Kwanza watuhakikishie. Kuna jambo umeongea the Deputy President, incoming President, mambo ya harassment, demolition of kiosk na stalls na vibanda. Kitu ningependa kukuomba ni kwamba hapa katika Nakuru tuliona kwamba kuna sheria zinatumika ambazo tungependa muweze kuzifuatilia. The Physical Planning and the Lands Act, the Urban Areas and Cities Act. Tunataka kujua hizi sheria kama serikali yako kuhakikisha kwamba sisi wafanyabiashara wa vibanda, wafanyabiashara wa viosk, tusije tukawa kama vile ilivyokuwa na mwaka wa 2019. Tuliweza kupata ile kwamba order kutoka kwa governor ambaye anaondoka kwamba vioski vyovyote na vibanda viwekwe X. Na tarehe 3 mwezi wa pili mwaka wa 2019 pia aliweza kuondoa watoto na kuhamisha kule katika eneo la Chemasusu ili kwamba Nakuru iwe city status. Naongea hivi kwa sababu in the coming months tunaona kwamba Naivasha inatoka kutoka municipality inataka kuwa upgraded. Molo inatakana kuwa upgraded. Tunataka hakikisho ya kwamba kama president na the deputy president tunasema ni chagua kwamba mtu hakikishie kwamba mambo ya provision administration kama hapa Nakuru unakuta the regional commissioner ametoa order watu waache kusumbuliwa. The county commissioner anatoa polisi wanaharass watu na kubomolea watu na kuondoa watu. Give us an assurance. Jambo la pili ningependa kuzungumzia ni kuhusiana na mambo ya kazi. Umeongea jua kwamba you are going to create jobs, na tunajua kwamba watu milioni 4 wametoka shule primary, secondary na hawana hata kazi. Jambo ningependa kukuomba Your Excellency na Kenya Kwanza government, kuna hii mambo ya infrastructure development ambayo inaweza tusaidia. Ninaongea hivi kwa sababu tunaona kwamba the labor based construction iko katika kiwango cha chini sana. Kama hapa Nakuru kuko na project inaitwa Bondesha Barabara. Walianza wakisema ni boresha barabara, lakini ikakuwa ni bondesha barabara. Hii mradi inatumia instruments, machinery yote almost 99, 95%. Tungependa iwe hivi, Your Excellency. Tuliona kwamba hii mambo ya kazi mtaani iliweza kusaidia vijana wengi sana, na wengine wakalaumu kwamba tunatumia ishara ya wheelbarrow katika mambo ya UDA, lakini tulikuwa tunatumia wheelbarrow katika kazi ya mtaani. Kitu ningependa kuomba ni kwamba kama inawezekana 40% of the KeRRA KURA projects kama ni feeder roads zile zinatengenezwa za murraming na katika counties, tuweze kuwa na 40% iwe labor based. Na nasema hivi kwa nini? Ikiwa ni labor based, wale vijana wataandikwa, wataweza kufanya kazi, wapate capital. Ile tunaombi, unasema kwamba wapate capital. Wakishapata capital, mtu ataweza kununua pikipiki, mwingine ataweza kuingia katika biashara ya kiosk na vingine mingi. Kwa hivyo mimi sina mengi kwa sababu wengine tayari wameongea.
Kitu ningependa ni kwamba tuhakikishe kwamba sheria zile zinakandamiza wafanyabiashara ndogo ndogo, ukiingia katika serikali uweke moratorium ya kwamba evictions, demolitions of stores and structures isimamishwe mara moja, wafanyabiashara wafanye kazi bila kusumbuliwa, na pia tuweze kujua kwamba we can create employment.
Sana, asante sana Bwana Sankale. Kwanza umesikia tukisema kazi ni kazi, kumaanisha ya kwamba kazi yote ni ya muhimu. Kuna watu wako na kiburi na madharau kwa biashara ya watu wengine, na hiyo tumesema tutaweka kikomo katika uchaguzi. Kama biashara yako ni ndogo, na unafanyia mahali sio pazuri, jukumu letu kama serikali ni kukusaidia, kukutafutia mahali pazuri ufanye hiyo biashara, na tukusaidie hiyo biashara yako ndogo iwe biashara kubwa. Asante. Na kwa sababu tumekubaliana kazi ni kazi, ndio unasikia tunasema bottom up. Tunataka kuanza na ule mtu mwenye yako hapo chini. Umesikia tukisema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo mapato yao pengine ni 100, 200 kwa siku. Ni lazima tuwe na mpango kama serikali ambayo itaongeza mapato ya huyu mtu wa 100, 200 ikuwe 500, 600, 700 kwa siku, ndio kila mtu aweze kuinuka. Moja ni kupanga mahali utafanya hiyo biashara kwa soko. Mbili ni kupanga credit ili usihangaishwe na Shylock. Tatu ni kuwa na sheria ambayo italinda biashara ya kila mtu isibomolewe, isiharibike. Na mimi nataka niulize wale wote ambao wanasimama kama MCAs, tafadhali, sijui kama tuko na wangwana wanasimama hapa kama MCAs, tafadhali simameni waheshimiwa.
Wako wengi. Simameni.
Mimi nataka tukubaliane na hawa waheshimiwa. Mumesikia wananchi wanasema hawataki biashara yao zibomolewe kiholela. Nyinyi ndio mtatengeneza sheria katika county government. Lazima mtuhakikishie na gavana wetu ya kwamba mtatengeneza sheria ambayo italinda biashara ya kila mtu na ambayo itahakikisha kwamba tunaheshimu kusema kazi ni kazi, si ndio waheshimiwa? Tafadhali ketini. Nafikiri tumewaona na mumesikia mambo ya wananchi. Nataka nimwambie Bwana Sankale na watu wa Nakuru ya kwamba mbali na improvement ya ile kazi ambayo tuko nayo tayari, vile vile tuko na mpango maalum na tuko na program makusudi ya kuhakikisha kwamba tunazalisha nafasi za kazi katika Kenya mzima. Umesikia tukisema mpango wetu wa kwanza, na hiyo tulikuwa tumepanga katika ile mpango ya Big Four, mambo ya housing, agroprocessing ile mmesema, value addition ile mmesema, ya kahawa, ya chai, ya maziwa. Hiyo mpango yote pamoja na housing itatusaidia kuzalisha nafasi za kazi kwa vijana wa Nakuru County. Mimi nataka nimuulize gavana wetu kwa mapenzi ya Mungu, Mama Susan, kama Kenya Kwanza tunataka uanze kupanga mahali ambapo tutafanya program ya housing. Hapa Nakuru kwa mfano, tuko na wananchi wengi wanaishi katika slum areas. Tunataka kupanga mpango ambao tutajenga nyumba 5,000 ya low cost, 5,000 low cost houses Nakuru County. Kujenga hizo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 40,000, 40,000 young people ambao wametoka katika TVET zetu. Tuko na TVET karibu 10 hapa Nakuru County, na tungependa vijana wanaotoka hiyo TVET wakuje wajumuike katika hiyo mpango Bwana Sankale amesema hiyo labor intensive infrastructure. Hapo umesomea wapi Bwana Sankale? Naona
Mimi ni hustler, nimesomea kufuatia wewe.
Asante sana. So tungetaka Mama Susan Kihika tuambie ni katika miji yetu mikubwa hapa Nakuru County, we can spread the 5,000 housing units so that we can create at least 40,000 jobs for the young people in Nakuru County. Ndio hawa vijana milioni 4 ambao hawana certificate vile Sankale amesema, tuanze kuwapangia na ajira. I don't know whether you have something to say, Mama Susan Kihika, on your government's view, by God's grace, on matters to do with small businesses and demolition and that kind of thing, and also your partnership with us in labor-intensive infrastructure to create jobs for the young people of this county of Nakuru.
Your Excellency, naamini hii serikali ya Kenya Kwanza itakuja kuleta mabadiliko sana because nikiwa governor county ya Nakuru, God willing, hakuna vile tutawahi, na nasema hapo mbele ya all over 5,000 wananchi wenye wako hapa leo, hakuna vile tutakuwa tukifanya maneno bila public participation, bila kukaa chini kama vile leo umesikia kutoka kwa hustlers wenyewe, so that tunajadiliana na kama hata tunataka kurelocate or to do anything, tunafanya hiyo tukiwa pamoja. Umesikia sana kilio ya watu wa matatu, na nimekuwa nikiongea na wao na tukasema hata hiyo town tutarudi, lakini kwa mpango. Itakuwa kama maybe magari mawili, moja yenye inajaa watu na ingine inagoja, zile zingine zinagoja nje. Hiyo ikijaa, ingine inakuja. Maneno ya kiosks tunasema there will never be a day where tutakuja to demolish kiosks za wananchi bila kuwapatia alternative places to go na bila public participation. Katika maneno ya housing, Your Excellency, in fact my next speaker here alikuwa anakuja kuongea maneno ya we have issues on informal housing right now. Tuko na watu wengi sana katika kaunti ya Nakuru where maybe wanaishi katika maeneo yenye sio mzuri sana, na tukishikana pamoja kama serikali ya Kenya Kwanza, wewe ukiwa hapo juu na mimi nikiwa hapa county, the 5,000 houses will be housing project will be amazing, kwa sababu ile shida kubwa sana katika kaunti yetu ya Nakuru is unemployment, and more so youth unemployment. Kama manyumba kama 5,000 housing project inaweza patia vijana wetu 40,000 people employment, Your Excellency, it will be one of our biggest priorities. Na tutafanya hapa Nakuru Town between East and West, huko Molo, huko kwenye the next speaker will be coming from, Naivasha, Gilgil, upande wote wa hii county. So Your Excellency, I will support you from the county level so that we can make that achievable na to change maisha ya watu wa Nakuru.
Mi nataka nikuulize Mama Susan, anza kutafuta viwanja ambazo tutajenga hizo manyumba, sababu tuko na hiyo mpango.
Bas, asante sana. We shall do that right away, Your Excellency. Asante sana. Sasa wacha tusikie kutoka kwa Zipporah Ngugi on informal housing. Umetoka upande wa Elburgon.
Your Excellency, the Deputy President and our fifth President, the Honorable people of Nakuru County, good afternoon. My name is Zipporah Ngugi, a resident of Molo Sub-County, Elburgon Ward. I'm here to talk about informal settlements. First, I want to congratulate the Kenya Kwanza team and our Deputy President for finding time. Oh, sawa. Ningependa kusema ya kwamba nimeambiwa niongee kwa lugha ya taifa. Nataka kusema ya kwamba niko hapa kuongea kuhusu informal settlements. Ni zile tunaambiango ya kwamba tunaishi katika slums. Hiyo ndio lugha ambayo tunaelewa. Tuko na about 11 huge informal settlements katika Nakuru County. Katika Nakuru Town tuko na Kwaronda, Tuko na Bondeni, tuko na Kaptembwa. I'll give an example with where I come from. In Elburgon Ward, there is a very huge informal settlement inaitwa Kasarani. In Kasarani, katika population ya Elburgon town, tuko na more than 10,000 residents ambao wanaishi katika Kasarani. Na hizo ni more than 2,000 households. Watu kule wamejenga nyumba ambazo wamejenga back to back. Like wamejenga katika plots za 20 by 80 ambazo ni ndogo sana. Some people wakitaka pia kutafuta pesa pale wanajenga residential homes ndani ya zile plots. So you can imagine plot moja inabeba watu wangapi. Kukiwa vile unapata ya kwamba we are not able to access clean drinking water. Pale pia kuchimba vyoo inakuwa ni shida kwa sababu kaplot ni kadogo, hakuna mambo ya privacy, na vile ambavyo kuko na watu wengi sana, pia crime rates ziko juu, limitation to access of education na mambo mengine mengi. Sasa kitu ambacho ningeomba serikali ya Kenya Kwanza through Your Excellency, tukipata hii kiti, na ninaamini ya kwamba tutaipata, I would like us to have proper planning and decongestion. Tufanye proper planning ya our towns whereby we shall decongest these people. The government can buy land ambayo itaweza kudecongest wale watu. Pia tutaweza kufanya proper planning ya town zetu ili to prevent mushrooming ya other informal settlements, ili tusikuwe tunafanya spiral work, tunamaliza zingine as others come up. Hayo ndiyo ambayo niko nayo kwa informal settlements.
Asante.
And then we would like people to have title deeds on their small plots. We can have the government provide social amenities kama sanitation na mashule, healthcare, tukuwe na dispensaries pale, kwa sababu watu wakiwa na dispensaries in those settlements hakuna kulipa ada ya matibabu.
Asante.
Yes.
Mama
Zipporah Ngugi.
Ngugi, Mama Ngugi.
Yes.
Ni kweli hata mimi nimetembea kule Molo na nimeona hiyo kijiji ya Kasarani.
Yes.
Hapo ndio tutaanzia mambo ya housing pale Kasarani, na hizo other 11 settlements ambazo umesema, ili tuwajengee manyumba ya orofa, wenyewe waishi mahali ambapo ni pahali pazuri, na pia tuweke pale hospitali, tuweke shule, tuweke maji, tuhakikisha kwamba wale watu wako na choo mahali pazuri, ili tufanye mambo mawili: tuwasaidie mkuwe na mahali pazuri pa kuishi, na vile vile vijana wetu wapate nafasi ya ajira.
Asante. Asante.
So tutasaidiana na county government ili kuimprove situation ya housing katika miji yetu na katika sehemu zile. Tuko na pesa ya serikali ambayo tayari tulikuwa tumeipangia katika ile program yetu ya housing ambayo tulikuwa nayo kwa serikali ya Jubilee, lakini wakati rege ilifika hiyo mpango yote ikapotea. So nataka nikuhakikishia kwamba we will go back to that program and see how we can improve low cost housing, social housing na kusaidia wananchi wa hapa waishi katika mazingira mazuri. Asante sana.
Asante, Your Excellency. And also just to let you know, hata saa hizi county government iko na 55 acres zenye zinaweza fanyiwa housing pale Naivasha by KWS kwa barabara, na hiyo inaweza beba kama 2000 units. Kwa hivyo kazi tutaanza kufanya. Haya, sasa tuende upande wa Kuresoi North na tuwe na Simon Chestikei akuje atuongeleshe kwa haraka sana maneno ya viazi.
Basi watu wa Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina ni Simon JCK kutoka Kuresoi North. Your Excellency, nafikiri kule Kuresoi ndio shida yote ya Nakuru imekwamia.
Huko ndio tuko nyuma kabisa, na nimesikia watu wakiongea kabisa na nimeshukuru sana. Kule kwetu tunapanda viazi. Viazi nyingi ambayo inakuliwa Nakuru inatoka Kuresoi. Lakini changamoto zaidi, kwanza nikisema kwetu ni barabara. Umesikia watu wa Nakuru waongee mambo ya barabara, kisababu ni kwamba si wako kwa lami. Kuna barabara yetu kutoka County Council kuelekea Kuresoi Kiptororo, ingine kupitia pale County Council Majipunda kwenda Itare Dam. Tulikuwa tumeshukuru sana kusikia Itare Dam ati italeta maji Nakuru. Sisi hatukutaka maji, tungetaka hiyo Itare Dam ili tupate barabara. So Your Excellency, nafikiri hiyo unajua vizuri sana na unajua Kiptororo. Hiyo kula moja ulitaja kwamba ulipeana national, tuko na moja kule Chepkinoyo, na tungeomba tuongezewe. Kwa saa hizi tuko na maziwa 4,000 kwa hii kiangazi. So nikisema mambo ya viazi, sisi ni wakulima wa viazi. Tuko na kikundi ambaye inaitwa Keringet Kuresoi Cooperative Society, na angalau viazi kwa saa hii iko juu sana, lakini kukinyesha na ile barabara yetu itakuja shilingi 500. So mimi ningeomba tu kama tungepata hiyo barabara, labda viazi yetu itainuka kiasi. So mimi niliambiwa niseme tu points yenyewe. Hatutaki kuongea mengi sana, tunataka, kuna watu wengi wataongea. Mimi nataka tu niseme Your Excellency, kura yetu Nakuru mpaka Kiptororo ni yako. Na Chemalel hapa tunaita yeye Chemalel. Ukikuja huko jaribu kufunza wamama, uwaambie hawatapata jina Chemalel kwa ile karatasi, ni ile tu utasema ni Kihika ijulikane. So mimi nawakaribisha, na tungetaka mkichukua na mtachukua. GACHAGUA alisema neno Kuresoi tuliumia sana. Mulisema yule alipeleka magari msituni, apelekwe msituni magari irudi town, eh? Nasi pia tukasema yule alitusumbua Kuresoi, tungoe aende msituni tuchague mwingine. Nafikiri kanzola nani mbunge wetu wako hapa Mutai, mkae pamoja tufanye kazi pamoja Kuresoi North. Karibuni sana, tungetaka alafu tuwakaribia.
Njoro, harakisha na 2 minutes each, only two more.
Your Excellency, the incoming President, wabunge wote na magavana mlioko hapa, yangu yatakuwa ni machache sana. Mimi nimetoka upande wa Lare. Majina yangu ni Samuel Kimani, nimetoka Lare na Lare ni mahali pakavu. Kwa hivyo nitazungumza kwa niaba ya wale ambao wametoka mahali pakavu. Shida na mambo yaliyoongewa hapa ya ukulima mengi yanatupita kwa sababu ya ukame. Ile ningependekeza kwako, kwa sababu mimi ni Mkristo ambaye anaamini na ninaamini unaenda kuchukua kile kiti, na wewe gavana unaenda kuchukua kile kiti cha gavana. Mimi ningetaka nikuulize hivi, sisi tumerudi nyuma kwa kukosa maji kule Lare, na maji yanaweza kupatikana kupitia irrigation. Tukifanya irrigation katika area ya Lare yote, chakula kitapatikana. Watu wa huko ni wa bidii. Mimi ninawajua, mimi nimekuwa mwalimu kule, nimekuwa education officer kule, nimekuwa chief kwa miaka 10, na population yetu, Your Excellency, ni ya watu 40,000 na wanahitaji maji, na ikiwa pengine mtashindwa kujua maji yako wapi, Madam Governor, pale Davison uende, kuna damu hapo ambayo it is endless, iko na maji mengi sana. Ile inahitajika ni kuteremsha hayo maji, yateremshwe kwetu, tupate maji ya kutosha, tuweze kulima, watoto wetu waende shule. Kwa hivyo mimi sitakusumbua sana na maneno mengi, ningetaka tu Hata kuongeza ya mwisho, tukipata maji vile vile tunahitaji siranga. Siranga zijengwe kule, zijengwe kwa kila shamba ili watu wetu wapate maji ya kulima. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, thank you very much. Sasa tuko na Ronald Abuga akuje atuongelee maneno ya mitumba.
Halo, halo. So kwa majina naitwa Ronald Abuga, Your Excellency. Mimi nawakilisha watu ya Mtumba. Na watu ya Mtumba tuna tatizo moja kwa Kenya Kwanza, tungependa kuuliza, mtumba mtafunga ama itaendelea? Kwa sababu nasikia kuna ile Buy Kenya, promote Kenyan goods. Kama naona vile mmevaa hapo, naona ni Kenya tupu. Sasa sisi watu wa Mtumba tungependa assurance from Kenya Kwanza. Another issue ni mambo ya kusema kwamba tuko na MSEA Authority ambayo ilikuwa ni authority sisi tulifight sana 2012 ambao our late president alisign kama law. Nafikiri waheshimiwa mkiwa hapo mnaielewa. Iliunda authority ambayo ingekuwa ina deal na issue zetu za biashara ndogo ndogo Kenya mzima. Na ukiangalia vile iko haina capacity ya kuweza kudeal na sisi wote. Na tungependa hiyo MSEA ikuwe devolved mpaka hapa kwa world level. In a way that hiyo MSEA ikuwe imepropose kitu inaitwa MSE Fund, Micro and Small Medium Enterprise Fund. Kwa sababu ni sheria nitawasaidia kuanza na hayo, sisi tungeomba muifanyie capacity building, na pia sisi hizo ukikuja kwa ward level, sisi ambao tunaelewa kidogo tuweko kwa hizo boards na hizo committee zisaidie watu wetu kufikiwa na hizo rasilimali. Na ya mwisho ni mambo ya NHIF na NSSF. Kwa kweli, a nation without saving haina future. Lazima tu encourage watu wetu kusave. Na kusave itakuja kwa nia moja. Lazima tu encourage our markets to have SACCOs, strong SACCOs. Kila market ambayo iko na zaidi ya watu 1000, 2000, tunaweza form SACCO ambazo zinakuja kuspread kama hizi za walimu, tunaona zina spread kila town, ndio tuweze kutupea riba kwa hali ya chini. Ile mna propose kama Kenya Kwanza, I think ni kama first aid ya kujaribu kusaidia Hustler Fund na nini nyingine. Lakini baada ya the coming future, SACCOs ni zetu na tuta own na tutajipea loan tukiwa peke yetu, na hope zitakuwa strong na tusaidie corporate, our corporate ambao wako hapa officers kwa serikali waache kukaa huko kwa ofisi bure, wakuje watu train huko chini. Si ni kweli? Ama ni aje wazee? Na ya mwisho, Your Excellency, ni kwamba watu ya viazi walikuwa pale wamesikia, walikuwa wanataka kutetea kidogo, wanalia mambo ya package. Wameniambia niulizie swali. Wewe walikuwa hapa kutaja. Wanasema packaging ya viazi hiyo 50 kg hawasaidiki kwenye malipo. Na tungependa pia kama hapa Window Factory ifanye value addition. Tunaona KFC juzi walisema wanunui viazi yetu. So hiyo viazi inauzwa huko, kwani hatuwezi lima hapa? So nafikiri nimeulizia swali yenu, His Excellency atajibu. Na upande ya masoko yetu tuna propose tuundie markets zaidi za watu ya nguo, kwa sababu wengi tunauza kwa hizi mavibanda ziko round, na tuko na soko moja ya Nasha. Tungependa more markets within Nakuru. Na kwa hizi nyumba kama hapo ukiangalia kuna nyumba za reli hapa chini hapo, Madam Governor, ambia tu executive order ya president, hizi nyumba za railway uanze kurundia soko ya nguo hapo, ama namna gani? Na kwa hayo machache nashukuru sana.
Thank you very much, Bwana Abuga. You have umetoa maoni mazuri sana. Umesema ya kwamba tumevalia Build Kenya, Buy Kenya, Build Kenya. Tutakuwa na mjadala na wale watu wanauza mtumba, kwa sababu mnauza kitu iko na soko, na tunaweza kuwabadilishia mtumba tuwapatie nguo kama hii muweze kuuza. Si yenu ni biashara,
Bora ipatikane kwa bei nafuu.
si, bora ikuwe na bei nafuu. So hakuna kitu itafanyika bila public participation. Lazima tuketi chini tukubaliane, biashara yenu itaendelea mpaka kama kuna tofauti ya policy ni lazima mujumuishwe na ni lazima mkubali. Haiwezi kufanyika bila ya nyinyi kukubaliana nayo. Jambo la pili, hiyo MSEA Authority, it is spot on what you have said. Ile kitu tutafanya kwa hiyo MSEA Ni kufanya ile umesema capacity building na kuweka resources ya kutosha. Saa hizi iko pale, lakini ina hang kule Nairobi.
Ceremonial.
Kwanza tutateremsha ikuje kwa ward. Sisi tumesema haikuji hata kwa county, haikuji hata kwa constituency, inakuja kwa ward. Na ile pesa bilioni 50 tunaleta mpaka hapo kwa ward, ndio wale watu micro na small enterprise wapate hiyo mkopo hapo kwa ward. Tunaelewana?
Hapo tumeelewana.
Very good. Alafu umesema jambo la muhimu sana ya savings. Hapo nikikupatia statistics kidogo. Kenya, we are saving like 7% of our GDP. Nchi zingine zina save 40% of their GDP. So you are very correct ya kwamba lazima tuanze kuweka culture ya savings, na tuko na maoni kama Kenya Kwanza na tutaelezana pamoja na nyinyi. Ningependa vile vile kumwambia mzee Kimani na Simon yule ambaye alisema pale, mambo ya viazi ni mambo ya muhimu sana kwetu, kwanza seeds na pia packaging. Hiyo tutashughulika pamoja na county government so that we can know what to do. Na vile vile mambo ya barabara, tunajua bado kuna changamoto kwa barabara tofauti tofauti, na mambo pia ya Itare. Tuliwaahidi watu wa Nakuru, watu wa Molo, watu wa Njoro, watu wa Rongai na Nakuru Town ya kwamba tuwapatia maji kutoka Itare. Shetani alitutembelea akakuja akakoroga hiyo Itare Dam, lakini sasa tumesema shetani ashindwe, na tarehe 9 ndio itakuwa maombi ile kubwa ya kufukuza shetani, ili tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Nakuru, muweze kupata maji kutoka Itare. Tayari tumeweka pesa pale karibu bilioni 10 imetumika, na hiyo damu itakuwa tayari within the first one year ya serikali ya Kenya Kwanza, ndio maji ipatikane Molo, maji ipatikane Njoro, maji ipatikane Rongai na maji ipatikane hapa Nakuru Town. Asanteni sana. Thank you, Bwana Abuga. Your comments are very valid.
Mheshimiwa Moses.
Yes, madam. Bwana Abuga, nimefurahi sana point yako. Na sana sana hiyo maneno ya Msea. Lakini nataka kukuambia sio tu Msea. Mimi nimekuwa bunge mihula miwili. Tuko na Msea haisaidii. Tuko na kitu chairman wetu wa budget ako hapa Bwana Ichung'wa, tukapitisha 5 billion ya kitu inaitwa National Credit Guarantee ambayo ingetoa mahasla kutoka hiyo maneno ya Shylock. Tuko na bilioni 3 tulipitisha ya Cherry Fund upande wa kahawa. Hiyo yote good ideas zimelala. Tofauti yetu kama Kenya Kwanza na vile mambo iko leo, sio tu kutengeneza Msea, sio tu kutengeneza National Credit Guarantee, sio tu kuleta Cherry Fund, ni kufanya kazi na viongozi kama wa county, magavana, ma MCA, ndio waweze kuleta hizo vitu mzuri zifikie raia. Otherwise vile iko kama wale watu ambao wako kwa maofisi hawana hiyo roho ya kujali mambo ya raia, watasema tu si tumepitisha Msea, si tumepitisha kahawa. It is because we have got people in the offices ambao hawajali maisha ya mwananchi wa kawaida. Na ukirudi kwa watu wa Nakuru waambie hiyo ndio tofauti yetu kati yetu na wale wengine. Sisi tunasikiza, wale wengine, hii sehemu ya anatomy inaitwa masikio is defective. Asante.
Asante sana. Na finally, Bwana Abuga, finally nataka nikupatie hakikishio na wale wafanyabiashara wengine. Tumeona pale mbeleni serikali inachukua mali ya mwananchi, wanaita ni contraband, wanaita ni counterfeit, mali ya mwananchi inachomeka, biashara ya mwananchi inaharibika. Mimi nataka nikuambie kama Kenya Kwanza, hakutachomwa mali ya mwananchi yoyote Kenya.
Thank you, thank you.
Hatutakubali sheria itumike kufanya wananchi kuwa maskini. Kama kuna jambo ambalo linatakikana, lazima wananchi Wahusishwe, yes, wahusishwe, kwa sababu inawezekanaje mtu anatoa mali kutoka nje, imekaguliwa, imetoka kwa port, imekaguliwa, duty imelipwa, alafu kufika kwa soko inaanza kuwa contraband ama inaanza kuwa counterfeit. Lazima tukubaliane ya kwamba mali ya mwananchi ikishafika ni mali ya mwananchi, iheshimiwe, auze na kusiharibike mali ya mwananchi for whatever reason. Asante sana.
Thank you, Excellency. Na the last request ningesema, wakati pia mnaenda benchmarking kila pahali, mnabeba mahustler karibu na nyinyi pia. Tunaenda nao huko, tunaona vile kunaenda.
Asante. Sasa kwa haraka sana, we are finishing up, eh? Philip Ngok from Rongai na University Students Leader Abiud Nyamongo, karibia.
Thank you so much, Your Excellency and the entire Kenya Kwanza, viongozi wote. Kwa majina mimi naitwa Philip Ngok. Mimi ni kiongozi wa vijana, wananijua kama AKA the President. Naishi upande wa Mosop Ward, Rongai constituency, na leo nataka niongee kwa niaba ya watu wa Rongai. Sisi kama Rongai tunataka tuombe serikali ikiweza kufomiwa tuweze kugazette Salgaa Sobea region as an industrial park for Nakuru County. Sababu hiyo ni kusema ya kwamba we want to decongest the city. Challenges vijana tunapitia is we converge at the city and we make our cities become a problem. So when we gazette such areas, it will give a good business environment for investors to come to Nakuru County. And as you come to Nakuru City, Rongai is the city, is the gate of the city. So if we industrialize such areas, currently, Your Excellency, is that the industries ambazo zimekuja pale, we have more than 10, but they are working in an orderly manner that is affecting the youth of this county. Once we do that, vijana wetu wataweza kusecure nafasi za ajira. Wengi wataweza kufanya kazi zao kama hustlers. Currently, kampuni inatoka different parts of the country, wakikuja pale wanakuja na vijana wao. Unakuta kampuni iko na vijana 400, 500 na 90% wameletwa. So sisi kama vijana na wenyeji wa Rongai tunaomba ya kwamba hiyo area ikikuwa gazetted itakuwa rahisi sana, miundo misingi, the infrastructures that are necessary will be created. Ya kwanza, mnajua very well Salgaa inajulikana kwa ubaya ya accidents ambazo zina happen kila siku. Pale tunapata accidents zaidi ya 10 kwa siku, na shida kubwa ni lazima wakimbizwe wapelekwe PGH. Your Excellency, tumeomba na tuko na kiwanja since 2003 of a space tuweze kujenga a trauma center. That has not been actualized, Your Excellency. Ya pili, kuna barabara ambayo inafungua Elburgon ikuje iconnect, iende Ravine, ikuje iende mpaka Solai na itatuconnect mpaka Bomet. These industries will be able to get raw materials that will improve the business working for them. And in turn, itapatia county revenue ambayo itakuwa ya juu sana. Ya pili, Your Excellency, is wale vijana wako pale 24, Salgaa is the only town that operates on a 24-hour economy ambayo iko in a dark world. It is dark, it is not regulated. Pale ukikuja saa 8, Your Excellency, utauziwa chochote. So what I want to say is, so that tusifanye kazi ni kama tunafanya kazi ya magendo, we make sure that we have the right things that we need for such an area. So Your Excellency, I know you have captured that and we want to engage more with our governor. Thank you very much.
Asante, asante. Because of time, aya, university student chair, useme tu 1 minute, alafu sasa tuingie the next
Okay, Your Excellency, the Deputy President and the members of the Hustler Nation present here, I want to capture only two or three things about the comrades.
session.
One, there's what we call the higher education loan. Okay, I get you. Nilikuwa nasema hivi, there's what we call, kuna kitu tunaita higher education loan. Tunataka, instead of being charged 4% interest on that, that should be waived so that we pay back exactly what we got. Another thing that I also want to talk about is the rate of unemployment in this country currently stands at 4 million plus graduates of both universities, colleges, and TVETs. We'd like you to do something. Give specific firms and entities Tax, what we call, there's something that is called the tax concession, so that if they absorb a certain number of graduates into their institutions, they will not be able to pay a certain amount of tax. Lastly, I was talking about the Innovation and Incubation Center within the city, so that we can be able to come up with ideas. We mix students from different institutions, then we can be able to amalgamate all of those and be able to come with ideas that will be able to improve the economy. Because of time, I would like to be that brief.
Thank you. Thank you very much, my friend.
Welcome.
Tumekubaliana na mapendekezo yako ya kwamba HELB, Higher Education Loans Board, isiwe na interest yoyote.
Exactly.
Hiyo tunakubaliana na wewe. Na jambo la pili, yale makampuni ambayo yatapatia kazi, na tuta improve from what you said. Tumesema vile vile ile kampuni yoyote ambayo itapatia internship kila graduate either wa TVET ama wa university, tutakuwa na internship ya mwaka moja kila kijana ambaye anatoka university ama TVET, ambayo tutalipa nusu kama serikali, nusu na ile mahali unafanya internship, na pia hizo kampuni zitakuwa na tax rebate kwa wakipatiana internship kwa vijana wetu, so that kila kijana apate nafasi ya kupata experience ya kazini at least ya mwaka moja ama miaka miwili akingojea kujipanga na ajira. Na mwisho, hiyo umesema ya mambo ya incubation, pia apart from that tutakuwa na fund ya startups. Wale vijana ambao wametoka shule na wako na skills, pia tutawasaidia na funding ya startup ya biashara zao.
Thanks a lot, Vice President.
Asante, Your Excellency. Now, Your Excellency, as we close that chapter, because I wish we even had more time, I just wish to bring to your attention that we also will bring you memoranda from speakers who had come here on behalf of the livestock sector, informal sector, avocado farming, Juakali artisans, millers, SME empowerment, hospitality, tourism, aquaculture farming, those displaced by the lake, fishermen, salon and barbershop sector, pyrethrum farming, beekeeping, lorry transporters, bar and restaurants, Chamber of Commerce, mobile hawkers, Friends of Devolution, poultry farmers, Kenya Association of Manufacturers, Matatu Town Service Operators, and Smart Ladies. Because, Your Excellency, we were not able to have those speakers present, we shall be bringing the memoranda so that the issues are captured when the manifesto ya Kenya Kwanza is done, as well as when we sign the charter for Nakuru County. Now, very quickly, can we have all the members of the County Assembly from the Kenya Kwanza Coalition who have been nominated in our wards stand up wherever you are so we can acknowledge you? Simameni. Very good. Very good. Asante. Asante, asante, asante. Thank you very much. Those are our members of the County Assembly, and we shall do better as far as once we speak with our party leaders from ANC and Ford Kenya and Chama cha Kazi. We need to get a list of the MCA candidates that your parties have nominated, so we are able to bring them all together. Because as we stand right now, we are not sure who is where. Thank you very, very much. Now, without further ado, I will invite Honorable Moses Kuria kutoka Chama cha Kazi.
Halo, halo, Nakuru hamjambo? Hamjambo tena. Tusalimiane kwa mkono Nakuru. Asante sana.
Your Excellency, the Fifth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Your Excellency, the next Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na timu yetu yote ya Kenya Kwanza. Kwanza, sababu ya muda tutaongea kwa maneno machache sana. Vile naibu wa rais alisema mwanzo, leo sio siku ya siasa, leo ni siku ya uchumi. Lakini unajua sisi Kenya Kwanza, our whole platform ya campaign is based on the economy. Tuko na ajenda tatu. Ya kwanza ni uchumi, ya pili ni uchumi, na ya tatu ni uchumi. Hizo ndio ajenda zetu tatu. Na tofauti na vile mmekuwa mkiona mambo yakiendelea, sisi katika kuapproach hiyo mambo ya uchumi tuko na tofauti tatu na wale wengine. Ya kwanza is what we are calling, we have a code name we are calling PSI. P ni process. Na process yetu inaanza hapa kuwasikiliza, sio kuja kuwaambia. Unajua watu wengi sana wamezoea kuja kuwaambia maneno kama nyinyi ni zuzu. Sisi Kenya Kwanza tunaamini nyinyi mnajua mashida zenu na pia mko na jawabu. Unajua wale watu tuko nao Kenya ni watu wa ajabu. Nimesikia mkulima akisema fertilizer ni 6,000. Na wakati tulicomplain hakuna fertilizer ya DAP, watu wengine kuliko kutupatia fertilizer ya DAP walitupatia chama cha kisiasa inaitwa DAP. So, na ni kwa sababu hiyo ya watu kutosikiliza maoni ya raia. So sisi tutawapatia DAP, sio chama but fertilizer. Eh? Nafikiria watu wengine tuko nao hapa Kenya ni kama ile Balaam ya Biblia, alikataa kusikiliza mpaka akatumua punda. Sasa watu wengine pengine tuwatumie punda ndio watasikia vile tunasema. So hiyo P ni process, kwanza kuja kuwasikiliza. Ya pili S ni kusema substance. Substance ni kusema ile maneno ambayo tunaweka katika hii economic agenda yetu. Wengine wanaanza huko juu kuangalia maneno kubwa kubwa, lakini sisi barabara ni mzuri, dams kubwa ni mzuri, mahighway ni mzuri, lakini hiyo maneno tumesema hapa ambayo inakuhusu wewe, maneno ya pesa mfukoni, maneno ya access to credit, maneno ya kufukuza mashailo, maneno ya kuendelea mambo ya kilimo, hiyo ndio muhimu kwetu. Lakini ya muhimu I ni kusema implementation. Pia implementation yetu itafuata ile process tulichukua kuchukua maoni yenu. Tukimaliza hii msururu ya kuchukua maoni yenu, tunafanya ile mmeambiwa county charter ambayo tutapatia gavana wetu hapa Susan aude na timu yake hapa, mkuje msema hapana, hii tulisema namna hii, hii mlishika, hii hamkushika. Na haishii hapo. Hiyo charter tutarudi hapa Nakuru County every 6 months, tutarudi hapa kuangalia ile tulisema tumefanya ama hatukufanya. Si hapo ni sawa? Na tuko na ndio unaona tuko na viongozi wengi hapa. Sasa after 6 months pengine Weta atakuja hapa, mimi niende kwingine, Musalia aende kwingine, Mutua aende kwingine, huyu deputy president aende kwingine, sababu tuko na timu kubwa ambayo tunaweza every 6 months to come back and validate the process of implementing our economic charter. Kitu ya pili na ya mwisho ni ya kwamba kidogo niwaambie katika hii kaunti yenu ya Nakuru. Unajua tunajua pahali tumetoka na pahali tunaenda. Nyinyi kama kuna mtu ako na sababu ya kupeleka mbele maneno ya Kenya Kwanza ni nyinyi watu wa Nakuru. Mnajua hapa ndio tulikuja furaha. Na sijui kama najua hapa kuna Wakale na kuna makabila yote. Lakini mnaweza kuniruhusu dakika moja tu niongee ile lugha naelewa. Hakuna mtu ataona vibaya. No ni kujiomba tu, sio kwa ubaya. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ. Mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti kĩ? Ti mũroki nĩguo? Thayũ ũyũ tuonete thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru mĩaka 10. Mũgĩe na ũiru wa kũũmĩgitĩra nĩguo? Na mũndũ ũgũka gũtũgayania tũrege kũgayanio nĩguo? Na githĩ ti inyuĩ mwĩhumbĩrĩte iburi rĩrĩ rĩa thayũ ũrĩa twathondekeire Aburaha? Nĩ mũkarega ngoma icio cia cia gũka gũtũgayania na maũndũ atĩ nĩ tũranyitanai.
Tondu ĩrĩa ikaraga gĩtina-inĩ nĩyo ĩmenyaga kĩrĩa thambo ĩkaga atĩa. Na ithuĩ ti inyuĩ mũikaraga gũkũ, na ithuĩ ti inyuĩ muoĩ rĩrĩa gũtarĩ na thayũ ũrĩa kwahanaga, na ithuĩ ti inyuĩ ũrĩa mũĩ kũngĩhana tũngĩaga thayũ. Nĩ tũgũikara twĩ hamwe na Kenya Kwanza. Bwana asifiwe. Na kwa sababu kuna watu wengine wamezoea kunishika. Ukiulizwa Moses Kuria alisema nini, useme mimi nilisikia tu Bwana asifiwe. Hakuna kitu kingine nilisikia. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Moses Kuria. Sasa kwanza tumesema hii ni mwaka ya kukomesha ama kumaliza madharau, si ndio hiyo? Sasa badala ya county government ya Nakuru kufurahia tuko hapa wote, nasikia magari zetu huko kwote zimewekwa ile clamping saa hizi. Kwa hivyo msijali, nitawagharamia wote wenye magari zenyu zitakuwa zimefanyiwa hivyo. Sasa niite my friend Mheshimiwa Governor kutoka Machakos, party leader wa Maendeleo Chap Chap, Mheshimiwa Governor Mutua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitaongea chap chap. Your Excellency, the incoming President, Your Excellency, the incoming Deputy President, Musalia Mudavadi, WETANGULA, viongozi wote walio hapa, incoming Governor, my friend Susan, watu wa Nakuru, hamjambo. Bwana asifiwe tena. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba nimewasikiza kwa makini sana wale ambao wameongea hapa na wameongea kuhusu hali ya maisha ya mwananchi, na kusema ukweli, Mheshimiwa Ruto, watu wamesota, watu hawana pesa, kwa sababu Kenya imekuwa nchi ya matajiri wachache na maskini mamilioni. Umaskini umekuwa kama wimbo. Mpango huu wetu wa Kenya Kwanza ni wa kubadilisha hali ya maisha, ndio kila mtu awe na pesa kwa mfuko, ndio ukilala unakuwa sawa kabisa. Hata nimeambiwa ya kwamba vijana wa Nakuru wamepata nguo, hata hawezi kuongelesha msichana kwa sababu hauna kitu kwa mfuko. Unaenda unamkuta msichana, unamwambia hai, anakuangalia anasema ai. Sisi tunataka vijana wetu wawe na pesa kwa mfuko, warembo wetu wawe na pesa kwa mfuko, si ndio? Na ni mpangilio wa uchumi ambao utasaidia nchi yetu.
Mtu ambaye ni anasema hakuna Mungu, basi umejitafutia laana ya Mwenyezi Mungu. Wakenya tujichunge tusipate laana, kwa sababu sisi tunataka maendeleo ya haki na maendeleo ambayo yatakuja kwa njia ya chap chap. Na hiyo ndio mimi nimesema ya kwamba nikiwa katika Kenya Kwanza, sisi tunajua tutaunga serikali na tutapata hali nzuri ya maisha. Asante sana na Mola awabariki.
Asante sana Gavana Mutua. Sasa wacha niite, na huwa namuita rafiki ya baba wangu, Papa wa Roma. Yeye ni Mheshimiwa Senator WETANGULA, party leader wa Ford Kenya.
Nakuru hamjambo? Hamjambo tena. Muriega, Chamke tugul, Mlembe. Asante sana viongozi wetu wa hapa Nakuru. Tuko na president wetu ambaye anakuja na naibu wake na viongozi wengine. Yangu ni machache sana nyuma, na Nakuru imebaki kuwa katika roho yangu sana. Nakuru ilikuwa inajulikana kwa mambo mawili: usafi usio na kipimo na siasa kalikali, alafu ikaongeza uchumi bora. Nakuru ndiyo ilikuwa headquarter ya Kenya Farmers Association. Wakulima wa Kenya wote walikuwa wanafanya reference hapa. Leo tumekuja mashinani. You are one of the largest counties in Kenya. Nyinyi ndio county namba 3 kwa wingi wa watu katika Kenya. Na Nakuru ni face ya Kenya. Kila jamii ya Kenya iko Nakuru. Kwanza ni kuomba zote tukae kama Wakenya, tukipendana, tukijua tunaelekea mbele na mbele iko sawa, ikiwa mikononi ya Chief Hustler ndugu yetu William Ruto. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya 5 inayokuja na yale mabadiliko yote tunawaambia, tukizingatia mambo ya uchumi. Wale wapinzani wetu wanazingatia mambo ya mamlaka, sisi tunazingatia mambo ya uchumi, kuhakikisha ya kwamba hata ule mama mboga aliongea hapa vizuri sana, lazima mtoto yake aweze kusoma mpaka university, awe engineer, awe wakili, awe kitu kingine, kwa sababu tunataka kuona Wakenya wote wawe katika hali gani, wako kwa rada ya serikali na mipangilio yote inawahusu. Hapa Nakuru tunawaomba ikifika tarehe 9, kama ya yote tumesema itatekelezwa, itatekelezwa na wale ambayo wanayaamini, wale mmezungumza nao, na tumezunguka Kenya mzima. For a change, mama mboga anasimama kwa jukwaa, anaongelesha rais anayekuja akiwa ameketi chini. Kila mahali mkienda, wakubwa ndio wanajipanga hapa, wadogo wanakaa kule chini, tunawaangalia. Now it is the reverse. And this reverse is going to be the modus of operation for our government. Ya kwamba wherever we plan anything, mwananchi lazima ahusishwe, ajue, aelewe, akubali, ndio tufanye kazi yetu. Kwa hivyo leo nikimaliza ni kuomba watu wa Nakuru, nyinyi mna kura milioni 1.
Muna kura milioni 1 na zaidi. Hiyo kura tunaomba tuweke kwa kikapu moja, na hiyo ni kikapu ya mabadiliko ya nchi yetu. Kuna wale watakuja hapa kuambia baba yangu alikuwa, nilifanya, nani alifanya, sijui nini. Those histrionics are irrelevant to today's change we want in Kenya. Tunataka mabadiliko ya kusema hata kama baba yako ukiangalia kwa Google kwa miaka miwili mitatu huwezi kupata jina yake, yeye pia ana maana kwa Kenya hii. Na ndivyo tunasema tunaombea huyu msichana ya rafiki yangu Mama Susan Kihika. Katika bunge la saba nilikuwa bunge na baba yake na tulikuwa marafiki sana, and I can see the chip of the old block in Susan. Namuombea kura, naombea wabunge wetu wa Kenya Kwanza, naombea MCAs wetu wa Kenya Kwanza, naombea Mama Liza Chelule wa Kenya Kwanza, naombea seneta wetu wa Kenya Kwanza, na mwisho naomba gavana wetu, unganisha hao watu wetu wote wakuwe kama timu moja, akuwe mtu wa ANC, akuwe wa UDA, akuwe wa Chap Chap, akuwe wa Ford Kenya, wote wafurahie na kujivunia kuwa jamii ya Nakuru. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana Party Leader Moses, Senator WETANGULA, na tutakaa pamoja kama jamii moja ya Kenya Kwanza from all the parties as we move around the county. Sasa wacha ni break protocol kidogo, nirudi upande wa Kikuyu. Nimuite huyu naye namuitaga my small father, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Asante gavana wetu mtarajiwa wa Nakuru, Mheshimiwa Naibu wa Rais na watu wa Nakuru, hamjambo? Asante. Hata mimi sitakuwa na mengi, sababu mengi yamenenwa na wale wameongea kwa niaba yenyu, kwa matarajio ya yale mambo nyinyi kama watu wa Nakuru na wa Kenya mngetaka serikali ya Kenya Kwanza chini ya William Ruto iwafanyie. Langu litakuwa ni jambo moja tu, sababu sisi wote, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumekubaliana ya kuwa ulivyotuambia miaka miwili mitatu iliyopita ya kuwa tutabadili mjadala wa siasa za nchi yetu, na tumeona cha ukweli mjadala umebadilika, sababu sasa mjadala ni wa uchumi na vile tutaboresha maisha ya Wakenya. Pande ile nyingine, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wale wanatuambia tuendelee na mjadala wa kubadili katiba na kutengenezea viongozi vyeo. Wanatuambia leo ya kuwa bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya mafuta ya kupika, hata bei ya chumvi imepanda, na wanatuambia haya yote yamefanyika sababu ya vita ya Ukraine na Russia. Mimi nataka niwaambie ukweli vile ulivyo. Niwaambie nisiwaambie? Niseme? Niwaambie vita ya Ukraine na Russia haijapandisha bei ya unga hapa Kenya. Shida tulizo nazo za kiuchumi ni shida za kiuongozi, ni shida za uongozi usiozingatia mambo ya mwananchi wa kawaida, na ni shida maksudi, ni shida ambazo tumewekelewa maksudi za kiuchumi kwa wale wanaoamini ya kuwa wanamiliki Kenya, wanatumiliki sisi kama Wakenya, na wana nia ya kuendelea kumiliki Kenya, kumiliki uchumi wetu na kuendelea
Kutuongoza na kuelekeza siasa za nchi yetu vile wanavyotaka. Na ndio niliwaambia, ukiangalia sekta zote za uchumi wetu, ile kitu imeharibu ni kitu tunaita conflict of interest and state capture. How the merchants of deceit, the masters of state capture and masters of conflicts of interest are the ones who have deliberately and intentionally killed and destroyed our economy so that they may continue to direct the direction of our political discourse in this country. And Your Excellency, we want to tell you, the people of Kenya have said with one voice that beyond the conversation changing, we shall not allow anybody to direct our political discourse and the direction of our country by deliberately and intentionally impoverishing us as a nation. Kwa hayo machache, watu wa Nakuru, mtakubali tusiongozwe na miradi, tujiongoze na mpango wa kazi wa bottom. Mtakubali? Muko kwa bottom? Bottom. Nikirudi Kikuyu na Kiambu niwaambie Nakuru iko chonjo. Iko chonjo. Kwa Kenya Kwanza. Mwathani amũrathime andũ aitũ.
Asante sana, na as we proceed, tumesema sana tuna hii Kenya Kwanza ndio italeta political sanity. We shall do away with political bad manners. Tukiwa hapa nimeambiwa ofisi ya deputy governor, the current deputy governor wa Nakuru County, kwa sababu ako hapa, ofisi yake imefungwa saa hizi. Kwa hivyo tunasema washindwe kabisa. It shall be well, it shall be well. Dictatorship itaisha. Sasa ni sawa, ni sawa. Mungu wako, Mungu wako. Tumezoea mateso. Sasa wacha niwaitie watu wa Nakuru. Mnajua tuko na deputy president mpya designate wa Kenya Kwanza. Etagwo atia? Mnataka kumusikia na kumuona? Mheshimiwa Gachagua, karibia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais na watu ya Nakuru. Nakuru hamjambo? Muriega. Asante sana, na mimi nimefurahi sana kukaa hapa kusikiza maoni ya kufufua uchumi, kwa sababu siku naibu wa rais ameniambia nikuje nimsaidie kazi. Kazi ambaye amenipa mimi ni mambo ya kufufua uchumi na kurudisha utajiri wetu na heshima ya Wakenya. Kwa hivyo yale maneno tumekuwa tukizungumza hapa ni mambo ya maana sana, kwa sababu Deputy President na timu yake ameamua ya kwamba uongozi wake kabla ya mambo ingine yoyote ni kufufua uchumi, kurudisha heshima ya Wakenya na kuweka hao pesa mfukoni. Na kwa hivyo hapa Nakuru tumekuwa tukituma watu na pamoja na leo mambo ya kilimo, mambo ya viazi, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa, mambo ya karoti huko Njoro, mambo ya ngano, mambo ya habari, mambo ya minji. Ndio serikali yetu ya Kenya Kwanza ishughulikie mambo ya guaranteed minimum return. Naibu wa Rais, pia vile ulituagiza, tumeanza kufanya documentation ya project zote hapa Nakuru na kwingine Kenya, zile ambaye zote zimesimama kwa sababu moja ama ingine. Ndio ukiingia ofisi hizo project zote ambaye zimesimama sianze mara moja. Na Your Excellency, hapa Nakuru pia iko mambo tumepata, mambo ya usalama pande ya Njoro, pande ya Molo, tutakupatia report ndio kabla wewe uchukue ushukani, Uanze kujiandaa na kuweka mikakati vile hawa wananchi wa Nakuru wataishi kwa amani. Na kwa hivyo, Your Excellency, umesikia pia wakilia mambo ya kuhangaishwa na polisi. Wewe mwenyewe umetuambia you are concerned about the frustration, the helplessness within the police service, that they are committing suicide. Na tumeanza kuchukua maoni kwa polisi, hata kama wanatupatia wamejificha, wasikanyangwe, waendelee kutupatia maoni. Na ningetaka kuuliza all police officers, kisirisiri, mkipata hao watu wamesimama na Kenya Kwanza, mpeane maoni yenu vile mngetaka polisi ikae. Na ile jambo moja ambaye mumelete ni kwamba wale officers ya polisi walikuwa graduates walisimamishiwa mshahara, na wale police officers wengine walikuwa wanaendelea na masomo wamewacha. Ningetaka kuuliza all police officers who are pursuing diploma and degree courses, please don't stop. Continue with those courses. The new government will respect police officers who are educated because we want a professional police service. Here, Your Excellency, umetuambia you are concerned about the issues in the civil service, that the civil service is demoralized and it is not productive, and you have told us the way you want to re-engineer the civil service to become productive, the way it was wakati ya Mwai Kibaki. Tumeanza kuchukua maoni again, those civil servants, mtafute our candidates kisirisiri, msiumizwe, muwapatie maoni. Ndio hii serikali inakuja itachukua hiyo maoni on how we get our civil service back on track, because it's the engine of development. Ndio hii Kenya yetu iweze kukaa sawa sawa. Na kwa hivyo hiyo mambo yote tutaendelea kumsaidia huyu naibu wa rais na timu yetu. Ndio ikifika tariki ile tumekubaliana tufanye kazi yetu. Si tumekubaliana watu ya town waende msituni na watu ya msituni wakuja town? Hiyo si iko mkononi mwenu? Na wale pia state capture ambayo wako na projects, si hizo project mtazimisha ndio tuweze kuendelea. Finally, andu a nyumba itu mwĩ gũkũ mwĩkuo njamba nĩ ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩracambio ĩkĩigagĩrĩrwo igenyo, nĩyo mũrenda, nĩ ĩno nĩ mwarora wega anga tiyo nĩ mũkũrũgama nayo. Ndĩmwĩre atĩrĩ, andũ a nyũmba itũ, he mũthuri wana haha warĩ mũjumbe wa Molo ũrathiũrũrũkaga agĩthũkagia andũ ciongo, githĩ tiguo? Akĩmahenagia atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Ruto atĩ angĩathana rĩ, atĩ andũ aitũ no mahũrwo. Kwĩ mũndũ ũngĩmũhũra? Na ningĩ ndĩkĩmũrie atĩrĩrĩ, Moses Kuria arĩ haha rĩ, Kimani wa Ichung'wa arĩ haha rĩ, Rigathi wa Gachagua arĩ haha rĩ, Susan Kihika arĩ haha rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩmwarĩria? Andũ nĩ matige maheni, mendie mũndũ ũcio wao, mendie mũndũ ũcio wao, ũcio wa history, tondũ araheana history. Inyuĩ nĩ mũrenda kũigua history? Nake Ruto na timu yake tũraria ũhoro wa mendie mũndũ wao, no matige gũthũkia andũ kĩ. Tũkwenda kũmwĩra twĩ thirikari ĩno ya Ruto na nĩ itũ, na share iria nene thirikari ĩno ĩroka nĩ citũ, nĩ cia andũ aitũ, tondũ kura citũ nĩcio nyingĩ. Nĩguo koguo tũmere mũcarie maheni mangĩ. Andũ a Kenya nĩ mohĩgire, na irimũ nĩ ciekire atĩa? Na irimũ nĩ ciekire atĩa? Nĩ twaiguithania thirikari ĩno ĩroka nĩ itũ, nĩ itũ, nĩ tũkwĩbanga nayo biũ, twĩkĩre maũndũ mothe haitũ. Finally, Your Excellency, wewe hao watu ya Nakuru, mimi wameniambia siku mingi wanapigaga kura alafu wanasahaulika. Yeah? Si iko namna hiyo? Mimi Rigathi Gachagua kwa serikali ya William Ruto nimejitolea, tukiungana na ndugu yangu hawa Kuria, Ichung'wa, Jane Kihara na wengine, Sisi ndio mawakili wenu kwa serikali ya William Ruto, na sisi ni mawakili ambaye hata hatulipwi. Kazi yetu ni kutetea nyinyi. Lakini uzuri, yule kiongozi anaitwa William Ruto tunaenda kutetea nyinyi ni kama kuhubiria bishop. Tayari mwenyewe analalamika Nakuru haitatendewa vizuri. Kwa hivyo mawakili na judge wote wako pande ya Nakuru. Kwa hivyo Your Excellency, nimesikia hao wakisema, hata kama ningekutafuta kisiri nikueleze, kwa sababu niko hapo, acha niseme tu. Kajuge, niseme ama nisiseme? Wanasema ukiunda serikali hawa watu ya Nakuru ni milioni 3. Wanasema tangu 1963 hawajawahi pewa waziri full. Na wanakuomba kwa heshima wa kwamba wakikupatia serikali na wewe uwarudishie mkono, uwapatie waziri full, hata hao wajisikie ni Wakenya. Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania ithuĩ ona ĩgĩtunywo mwana ndĩikagĩrio mũngũ kana ndĩikagĩrio mũngũ, ona inyuĩ mũngĩheo minister no mwĩthũe, no mwĩthũe. Cira wanyu nĩ mwega, tũmwarĩrĩrie kwĩ njamba ĩno, tũgitĩre maũndũ manyu. Twaigua kaũndũ kanyu kangĩhĩtana tukauga gatikahĩtane. Twathiĩ kwa Ruto tuona kanyamũ kagwĩte kũu tũkoya tũkamũrehera. Nĩguo mũkwenda? Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Asanteni sana.
Asanti. Enyewe Your Excellency, hiyo maneno ya Minister Full wa Nakuru County imekuwa shida sana, lakini najua umesikia na umesikia mara mingi. But you are a friend of Nakuru, so we know you will do right by Nakuru. Sasa kabla niite Mheshimiwa Party Leader mwenye tumeshikana vizuri sana, Mheshimiwa Mudavadi.
Haya, hii ni Nakuru. Nakuru imewaka. Mnataka kusikia earthquake? Mnaijua? Itaanzia hapa Menengai. Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Bwana Deputy President William Samoei Ruto ambaye ni kinara wetu kwa Kenya Kwanza, ndugu Rigathi, Madam Kihika na ndugu zangu na dada zangu wa kisiasa ambao wako hapa. Yangu yatakuwa machache sana sana sana, kwa sababu tuna ziara ya kuelekea upande wa Nyandarua kwa mikutano karibu tatu, na ningependa tupeane nafasi ya kutosha kwa Deputy President atuambie mambo machache. Neno langu la kwanza, mimi nataka tu niulize watu wa Nakuru, ikiwa Mudavadi amehama, Weta amehama, Mutua amehama, mjumbe wa Uhuru amehama, KALONZO amehangaishwa amehama, Kingi kutoka Pwani amehama, wewe niambie, huyu jamaa wa kitandawili atapata wapi kura? Eh? Hata mwenyekiti wa Azimio mwenyewe ameanza kuonyesha dalili za kuhama, kwa sababu sijui kama nyinyi mmeona, ametangaza kwamba hata yeye anaona kwamba Hataki sasa kujitokeza kwa campaign, anasema yule jamaa jitetee. Sio ni dalili ya la pili. Mimi naomba tu dada yangu Susan, si tunataka kuwe gavana hapa, tunamtakia gavana. Sasa mimi nataka niambie Susan aongee atiriri, aongee Mirembe, aongee Jamuge, aongee Misawa Uhuru, aongee Mbyamuno. Kila mtu hapa ni mtoto yako. We shika hii Nakuru, weka pamoja. Tunataka kura iwe ile ya ajabu, tunataka ushindi kwa raundi ya kwanza. Ya gavana iwe raundi ya kwanza, na ya president hiyo tunahesabu iwe round one. Round, round, round. Hatutaki yule jamaa apate nafasi ya kwenda kotini ati anatafuta petition. Tunaelewana kabisa? Sasa la mwisho, la mwisho, la mwisho kabisa, we are Kenya Kwanza Alliance. Kenya Kwanza Alliance. Na mimi nataka niwasihi wale wa ANC, wale wa UDA, Chap Chap na kila mtu. Let us remember, wakati dunia walikuwa wakipigana the Second World War, there were the Allied forces. Kulikuwa na majeshi wa Amerika, kulikuwa na majeshi wa Ufaransa, kulikuwa na majeshi wa Uingereza na wengine ambao walikuwa wanapambana na wale wengine, si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, if you are in ANC, please remember, friendly fire can kill. If you are in UDA, friendly fire can kill. If you are in Maendeleo Chap Chap, friendly fire can kill. If you are in Ford Kenya, friendly fire can kill. Kwa hivyo sisi kama Kenya Kwanza Alliance, let us not have any friendly fire at this point. Let us be united because we don't want to kill Kenya Kwanza. Tumeelewana kabisa? Hiyo ni point mzuri ama ni mbaya? Nipatie makofi. Asante sana, nimemaliza, sitaongeza hapo siku ya leo. Sasa I must give the honor to this governor to come and invite the deputy president. Asante.
Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Mheshimiwa Deputy President will come to introduce the members of parliament. Sawa sawa. Anakuja kuintroduce the members of parliament. Lakini kabla akuje, wacha nisimamishe, ana introduce the sitting members of parliament. Wale wamenominatiwa members of parliament kutoka Kenya Kwanza Alliance, tafadhali simameni. Haya, very good. Very good. Very good. Sawa sawa, asanteni sana. Naona hapa tuna Chebor nominated in Rongai. Hapo nyuma tuna Mutai nominated in Kuresoi South. Hapa tuna Kamau nominated in Nakuru Town West. Haya, Nakuru Town West tuko na wawili, tuko pia na Luka nominated by ANC. Nakuru Town West, Luka. Haya, pale nyuma. Yes. Huh? Siski? Haya. From ANC. Joyce, sorry, Joyce. Haya. Oh, Joyce, okay. Yes. And? Okay.
Thank you very much. I can't hear. Okay, sasa tuko na women rep that have been nominated by the Kenya Kwanza Alliance. I know, and you'll be introduced by both, but I know we have our Madam Chelule. Kuna mwingine wa ANC? Oh, sorry, kuna MP pale. CCM. Oh, okay, kutoka Njoro, CCM. Thank you very much. Sawa, sawa, sawa. Tuko na Joyce Lelei, Women Rep, ANC. Asante sana. Haya, tuko na senators. Nimesema mama wetu Chelule for women rep as well with Joyce. Haya, tuko na senators nominated by the Kenya Kwanza Alliance. Tuko na Mama Tabitha Keroche. Asante. Very good. Haya, tuko na Kimani from ANC. From Ford Kenya. I'm so sorry, from Ford Kenya. I know tuko na Weche. Where is Weche? Tuko na Weche from ANC. Haya, any other senator tumefungia nje? So that as we move going forward, tuende pamoja. Kuna governor candidate other than from UDA? Kuna? Okay. Now, Your Excellency, just three people that I want to acknowledge. Wasimame tu. Tuko na sitting deputy governor who has crossed over to our side, Dr. Eric Korir. Sawa? Haya, na sasa Your Excellency, as you picked your running mate, the deputy, oh, okay. Haya, tuko na Eric Korir has joined us, asante. Your Excellency, as you picked your running mate, the Deputy President Gachagua, I also here in Nakuru have now gotten a deputy governor by the name of David Kones, mwenye ako hapo nyuma yako. Asante. So now I will turn over the microphone to His Excellency the Deputy President, who will introduce the members of Parliament. Ata introduce.
Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Alafu nikisema kazi ni kazi mnasemaje? Mbona mnamkumbuka hiyo pesa mfukoni? Haya, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii ya mwisho kwa heshima kubwa na viongozi wenzangu hapa kuwashukuru sana watu wa Nakuru. Tumepata nafasi ya kuzungumza pamoja na nyinyi, kubadilishana mawazo, na vile niliwaambia pale mbeleni, we want to enrich the program, the manifesto, the agenda we have for Kenya with input, suggestions and ideas from the people of this great county of Nakuru County. Na mimi nataka niseme kwa niaba yetu sisi wote, asanteni sana. Wale wote mmesema hapa na wale ambao mtaandika memoranda, mimi nataka niwaambie tuko na members of the Kenya Kwanza Economic Team hapa. Tutakusanya mawazo yenu, mapendekezo yenu, maoni yenu, Ili tuweze kutengeneza chata ambayo tuta sign kati ya watu wa Nakuru, viongozi wa Nakuru na sisi kama Kenya Kwanza, ndio tuweze kutekeleza mambo yenu kuanzia tarehe 10 kwa mapenzi ya Mungu mwezi wa 8. Nataka vile vile niwaambie ya kwamba tumefurahi. Mnajua mpango yetu, vile viongozi wenzangu wamesema hapa, mpango yetu ni wazi. Wale sisi tunataka tuwaulize Wakenya kama Kenya Kwanza, hatutaki turudishwe nyuma kwa siasa ya ubinafsi na siasa ya mambo ya kubadilisha katiba. Tunataka kuendelea mbele katika awamu inayofuata na siasa ya sera na siasa ya uchumi. That is the direction we want to move as a nation. There are those who are competing with us who want us to continue the politics of personalities and what will benefit individuals. We want to say as Kenya Kwanza, we are not going for politics of personalities and what will benefit a few individuals. We want to prosecute the politics of our country on the basis of issues and ideas and that which will benefit the millions of the people of the great Republic of Kenya. So as our friends concentrate on personalities, we want to tell them the people of Kenya want to hear ideas on how Kenya wants to go forward. Na hayo ndio tumekuja hapa kuwasikiza kama wananchi wa Nakuru County, and we have benefited immensely from the ideas, the contributions and the suggestions that we have gotten from the people of this great county. Tunataka tuwashukuru sana. Mimi nataka nimalizie kwa kuambia ya kwamba sisi kama Kenya Kwanza tumesema tutaunganisha taifa la Kenya bila ya kujali misingi ama mipaka ya kabila, dini, sehemu, region ama yale mambo mengine yote ya rangi na zingine. Tumesema tutaunganisha taifa letu la Kenya, na ndio sababu tumesema njia ya kuunganisha taifa letu la Kenya ni kuondoa utapeli na udanganyifu katika uongozi wa taifa letu la Kenya. That is how we are going to create unity in the nation. Mambo ya ukora kwa siasa na uongozi, utapeli kwa siasa na uongozi, udanganyifu kwa siasa na uongozi ndio inagawanya taifa letu la Kenya na kufanya Kenya isipige hatua ya maendeleo, kwa sababu kama viongozi hawaaminiki, haiwezekani tusukume sera ambayo wananchi wataamini. That is why it is necessary in this election of 9th of August this year that we vote against all manner of personality cults and all manner of deceit and the politics that divides the people of Kenya. Haiwezekani ya kwamba unaweza kusema unataka kuzungumzia mambo ya umoja ya Wakenya na huku unawatapeli viongozi wa Wakenya. It's not possible for us to unite this nation if we continue to practice the politics of deceit. And that is why on 9th of August, we must say no to that kind of politics, unite the country and roll out our economy so that no Kenyan is left behind and we all move together as the people of Kenya to the next level. Watu wa Nakuru, mtakubali tutembee pamoja hiyo safari? Muko tayari? Nimesikia vile my brother Rigathi Gachagua amesema. Watu wa Nakuru wametuambia sio mara moja, nimewasikia kwamba hapa Nakuru saa zingine tukipanga mambo ya siasa, Nakuru inasahaulika kati ya Rift Valley na Central Province, inapotelea hapa katikati. Mimi nataka niwaambie mwaka huu Nakuru haiwezi kupotelea katikati, na hatutawapatia nafasi moja peke yake ya waziri, hapana.
Tutawapatia hiyo nafasi ya waziri, tutawapatia ajira ya vijana 40,000 na kwenda mbele, na tutawapangia uchumi, kila mwananchi wa Nakuru aweke pesa mfukoni. Hiyo ndio mpango yetu. So as you vote for Kenya Kwanza, as you vote for us, as you vote for our governor and our members of parliament and senator and women rep and MCA, know that you are voting for a job for your son or daughter. You are voting for extra money in your pocket, and you are voting for participating. They have no concrete plan on what they want to sell to the people of Kenya. Lakini mimi nataka niwahakikishie, we will have a peaceful election, we will have a peaceful country, and we will drive a prosperous nation into the future. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana. Nataka niwaombe wabunge wa kutoka hapa Nakuru County wakuja hapa mbele ili wacha, karibuni hapa waheshimiwa. Hawa kwanza tumekubaliana watu wa Nakuru, tumekubaliana ya kwamba nyumba yetu ni Kenya Kwanza, si namna hiyo? Mumesikia yale ndugu yetu Musalia Mudavadi amesema. Amesema tusiwe na mashindano, negative competition within us. We must know that our competitors are in the other side. They are not in Kenya Kwanza. We are one family, we are one team, and we must work together towards making sure that we succeed in the number of MCAs, the members of parliament, the senators, the governor, na women rep, na wale wengine wote, na zaidi muhakikishe ya kwamba kura ya rais iko katika debe moja, watu milioni 1 wa Nakuru County. Tumekubaliana hivyo? Tumekubaliana hivyo? Na mimi nataka niwashukuru sana jameni, watu wa Nakuru, kwa sababu tuko na huyu mama Senator Susan Kihika ambaye atakuwa gavana wetu. Huyu mama Susan Kihika, jameni, mtatupatia awe gavana wa Nakuru County? Mtatupatia awe gavana wa Nakuru County? Hebu nione wale wanasema tutapatia Susan. Mtatupatia senator wa Nakuru County ambaye anaelewa bottom up wa Kenya Kwanza, si ndio? Kati ya Tabitha Karanja na huyu muungwana DK, mtatupatia mmoja wao. Mtatupatia women rep wa Kenya Kwanza na wabunge na MCAs. Can all our MCAs stand up jameni? Wapi ma MCA wetu? Very good. Asante sana. Wapi makofi ya MCAs wetu jameni? Asante sana. Na hawa viongozi walio hapa, hawa viongozi jameni, mtatupatia kura zao? Mtatupatia kura ya huyu muungwana anaitwa Bwana Gachobe? Wapi kura ya Samuel Gachobe? Mtatupatia huyu Bwana Tanui Mwalimu? Mwalimu anatosha ama hatoshi? Na huyu baba yao Mheshimiwa Gikaria wa hapa mjini, na huyu mama wetu wa kutoka Naivasha, mama yetu kutoka Naivasha, Mama Jane Kihara. Tuko na huyu muungwana KK kutoka Molo. Huyu Kuria anatosha ama hatoshi jameni? Anatosha, sio? Na huyu mama wetu wa kaunti, Asante sana Mama Liza. Na huyu mrembo kutoka Njoro. Haya, na huyu mrembo mwingine kutoka, mnamjua Martha. Martha Wangari anatosha ama hatoshi? Basi kwa sababu ya saa. You want to say something? Natosha. Bas, wamekubali ya kwamba tuwachie hapo kwa sababu wako na nafasi ya kuwaongelesha kule mashinani. Kwa hivyo asante sana waheshimiwa, mjue tunawaheshimu sana. Thank you very much.
Haya, sasa tunataka Sheikh Juma. Sheikh Juma.